Baby, unajua na mwezi wa 4 sasa hivi mume wangu namdanganyaga tu tumbo la nyuma, tumbo la nyuma, tumbo la nyuma, tumbo la nyuma. Kwa hiyo simpagi chochote, nakupaga wewe tu.
Unaongea kweli au unaniongopea?
Sasa kwa nini kuongopea wakati mimi nakupenda?
Sasa mwezi wa 4 kweli ukae mtoto wa kike si unakuwa taila?
Sasa sinakupa wewe.
Kweli?
Ndio. Lakini baby, unajua mimi kuna kitu kimoja unaniuzi. Mimi kweli unapoingiza wanawake ndani mimi huwa nachukia kweli yani.
Sasa wanawake mimi sio kama napenda kuwaleta ndani. Unajua wewe unalala na mume wako. Wewe una mtu wako na mimi kulala peke yangu naogopa. Ndio maana natafuta mwanamke nilale naye. Wewe uone siku ambazo ukija kulala ndani si mbona siingizi mwanamke na kwa nalala na wewe.
Basi bora tu uhame hapa.
Sasa nihame alafu wewe yani nikae mbali na wewe kabisa. Kweli? Nitaonaje vituko vyako? Naona mambo yenu yale na wewe unapotoka vile usiku kuja kunifuata kwangu na kitaulo na kikanga kimoja vile kama movie yani. Siwezi kuhama, siwezi kukaa mbali na wewe. Mimi pia nakupenda.
Kwa mnalalaga tu?
Tunalala tu, mzungu wa nne wenyewe anasemaga karata. Yeye anaangalia huko, mimi naangalia huko. Labda huruma ya mtu.
Unaniongopea wewe.
Nakwambia kweli. Sasa unavyoniambia miezi minne kwani ni ukweli? Si tunajaribu tu kuongopeana kila mtu alizike mama yangu.
Wewe uniamini au?
Wewe unaniamini uniamini?
Nakuamini.
Na mimi nakuamini.
Haya, basi sawa. Sasa sikiliza. Mimi leo usiku nitakuja.
Utakuja?
Tutakuja tulale wote.
Lakini sasa unaniongopea, unaniambia na mume wako mnakaa miezi minne huko. Mimi nasikiaga makelele ujue. Makelele nasikiaga, afu uzuri mume wako ndo hana siri. Nashangaa mwanaume gani ambaye anapiga makelele? Yaani yeye mwanaume ndo anapiga makelele.
Hamna hata, sio kelele zangu.
Unamfanyaga nini?
Anapiga kelele kwa sababu namnyima.
Ndo analia.
Mama ndo anakuwa analiaga kwa sababu yani anakuwa hapati sasa na hisi anatamani. Sasa mimi najua nimemhifadhia nani.
Uliaje gani yule anasema uwe uwe.
Mimi sijampa bana. Kwani uniamini? Mimi simpagi kweli. Mwezi wa 4 sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo sasa
Sasa wewe basi inabidi kabisa tufanye hata nani basi Jumamosi hivi weekend ndo uingie paka, kwa sababu sasa hivi tunajua kuna yule jina anakujaga yule.
wewe tatizo mimi nakupenda alafu una wanawake wengi.
Mimi sio wanawake wengi. Yaani mimi tatizo kulala peke yangu ndo naogopa.
Sasa unaogopa nini wakati mimi nipo?
Sasa wewe unakuwa umelala na mume wako. Wewe ukilala na mume wako na mimi ndo vile natafuta wa kwangu wa kwangu, ila mpaka leo sijapata bado wa kwangu kwa sababu wanawake wengi bado waongo wao. Sawa. Yule. Yule anakuja kwa kama yule akija wewe huwezi kuja tena. Yaani kama unataka uje kuhakikisha nitapiga tu picha nitakutumia. Uone tunavyolala. Sawa.
Tulia. Tulia hapo hapo. Tulia.
Nimetulia baba.
Wala wewe unakosa. Unakosa kabisa.
Utanitega.
Mwenye kosa ni huyu mke wangu. Wewe hujui thamani yangu? Wewe hujui kwamba ni mke wa mtu? Hujui?
Najua mume wangu.
Eh? Nini huko kwenye miwa? Unafanya nini kwenye miwa?
Nakata miwa mume wangu.
Unakata miwa eh? Wewe tulia bwana, nakudumkiza. Unadanganya mimi wewe.
Sasa huko maji machafu haya.
Eh?
Nimetulia baba. Mimi nimetulia ndugu yangu.
Sasa nini? Na wewe una makosa.
Mimi ndio kanilazimisha.
Una makosa.
Yeye kaniambia kula tunda, kula tunda.
Wewe sikiliza. Sifa unajua sana kuongea. Wewe ni mpangaji wangu. Na kuheshimu. Lakini unatakiwa uheshimu kwamba wewe ni mke wangu. Sio kwamba hujui kwamba wewe ni mke wangu.
Jua.
Lakini huyu ana makosa kwa sababu anajua yeye ni mke wa mtu. Umetoka ndani mpaka kwa kutumia miguu yako na kwa kuhiari kabisa. Kwa hiyo umenivunjia heshima. Samani tena kwangu hakuna, si ndio? Si ndio? Sawa. Endeleeni bwana. Mwenye kosa ni hata sikulaumu. Angekataa wala huko wala msingekuja huko. Kwa hiyo ndio heshima yangu, si ndio? Kwa sasa unamtaka mpangaji wangu. Hujui chochote kuhusu mpangaji wangu anachokifanya? Unajua vipofu ambao wamejaliwa kabisa, wale ambao hawana macho. Kumbe kuna vipofu wengine ambao wana macho mawili. Haya, endelea mama.
Wewe.
Mwewe kunguru. Unanifanyia makusudi eh? Kumbe unamstoa mume wako huko mje huku mimi mje kunifumania.
Sasa mimi napigwa, wewe umekaa tu hapo.
Sasa unapigwa wewe, si mume wako amekuja kunifumania. Wewe unafikiri mimi mume wako yule nitaweka wapi sura yangu? Eh?
Muangalie kwa jicho gani mimi?
Tuachane na hayo.
Hawezi kufika vichokorani huko vichakani. Wewe umemwelekea. Usinishike, don't touch me my again. Mimi siwezi tena wewe. Hivi vitu tunavionaga tu kwenye ma WhatsApp, Instagram huko matukio kama haya. Sasa wewe hajanifanya kitu chochote. Kama kaliweka rohoni unataka na mimi nifanyie tukio?
Yule ndo maana ameondoka hapa kawa mdogo, mimi nimemweka hapa, hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya chochote. Ah, huku wewe nitakuja kumwambia huku tulikuwa tunafanya nini?
Sina kata miwa au hapa tunafanya nini?
Ah, tumekuja kukata miwa wakati tumeegemeana kabisa hivi jamani. Na akatukuta hivi tuko hivi tu zero distance. Je, ndo angetukuta kabisa kabisa hivi. Tunabadilishana jezi kama wachezaji wa Ulaya ingekuwaje?
Watu usiwaze, mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Sawa.
Nami. Ah, ngoja nijifikirie kwanza. Mwenyewe nakwambia mke wa mtu sumu, unaweza ukaenda kajibana na panga au.
Basi wewe mimi niwahi nyumbani.
Halo. Naomba unielewe jambo moja. Habari hizo mimi sasa hivi sina, ndio maana yake. Mambo ya kulipia hoteli naomba ugharamie wewe. Maana mimi sasa hivi nimebadilika. Kwa sababu mimi nashangaa wote tunapata raha, alafu mimi nikulipe wewe ikiwa na wewe unapata raha. Sasa huoni kama mimi napoteza hela? Aya, nakuuliza swali moja. Kwa mfano, watu wana sherehe yao wamekodi matarumbeta. Matarumbeta ndo anamlipa mwenye sherehe au mwenye sherehe anamlipa matarumbeta? Si analipwa matarumbeta? Ni sawasawa na mimi nakupigia tarumbeta wewe na wewe unasikia raha, kwa nini mimi nikulipe wewe? Ndio hivyo. Yaani wewe kama unataka mimi na wewe tuendelee, basi wewe gharama gharamia wewe. Haina tabu. Niko sehemu mbaya. Niko sehemu mbaya.
Wewe mwanaume wewe. Bafuni bila maji. Bafuni bila maji.
Mimi nilichokifanya nimeenda kupiga ndogo tu. Nimebambwa.
Wewe Ringo wewe. Siku hizi unanifanya mtoto, si ndio?
Sasa kwa nini mke wangu unaongea hivi?
Tunataniana Ringo.
Mke wangu.
Kwa nini unaingia bafuni bila maji? Alafu mbona sioni mkojo huku ndani?
Yaani wewe usisahau kusubscribe.
Sikiliza nikwambie. Ringo, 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 Ringo. Tusifanyane watoto. Kama siku hizi umeamua mambo yako kumalizia chooni, mbona hata uniambie? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mambo yangu kumalizia chooni.
Wewe picha zako za ngono siku hizi unamalizia chooni, si ndio?
Hilo ndio ulisahau kusema za ukweli, lakini moja tu.
Sikiliza nikwambie. Mimi ni msichana na nina moyo, sawa? Kama umenichoka na sina thamani ukaona bora hizo picha zako je umalizie huku, ni bora hata uniambie. Unanitia aibu kwa majirani.
Yaani mimi nilivyoenda kwa rafiki yangu nimeangalia tamthilia ya Filipino wale watoto nao bwana.
Wewe! Ringo.
Mwenyewe umesikia? Moja tu. Yaani lawa, maana unajichosha.
Wapeyolo ntogwankema wapehi wapeyolo ntogwankema pakabisa kasawa na lusalo natogilwe gakema kalenichanganya ulu nakayombya bagosha kani. Sasa yule msichana mimi nimempenda, eh? Nimemuona kabisa anatoka bafuni anaingia kwa tini. Sasa nifanyeje ili na mimi nimuingize kwangu, eh? Na mimi bahati nzuri sasa mimi nataka nimuoe awe wa kwangu kabisa, eh? Najua litini alitamuoa lile kwa sababu lile kesho linaingiza wengine, eh? Sasa mimi nitafanyaje? Mimi namwambia, eh? Na hapa namsubiria hapa hapa, eh? Akifika tu tayari namdaka, namwambia, eh? Uhalisia wa moyo wangu. Lakini Mara achelewi kumwambia mtu mshamba, eh? Mara sio achelewi kumwambia hivi na hivi. Lakini leo si nimevaa kama tini na mimi kofia nimeirudisha nyuma, si hata nionaje, eh? Ila ataniona wa mjini mjini na viatu vyangu hivi, eh.
We vipi?
Eh? Dada samahani, yaani hapa nimekaa hapa kwa muda mrefu sana, nilikuwa nakusubiria, eh? Umeona? Ngoja kwanza nivae na kofia na mimi nionekane wa mjini mjini, nigeuze nyuma. Kama sasa iko hivi. Dada, mimi nimekupenda tena toka moyoni kabisa. Sikiliza, nataka nikuoe. Sina mke mwingine na mle ndani mle getoni kwangu mle sijawahi kuingiza. Eh, umeona? Na wewe ndio niliyekuona mke ambao unanifaa kwa sababu kwanza ni mzuri, umeona?
Hivi wewe Msukuma, ni mara ngapi nimekukanya na kukataza kwamba mimi achana na mimi hutaki kunisikia?
Eh?
Hivi we Msukuma, mimi kweli naweza kuwa na mtu mshamba mshamba kama wewe?
Sio mshamba mimi.
Alafu kweli naamini wewe huna akili timamu. Umeniona nimetoka kugaragazwa na mwanaume mwenzio usiku kucha. Saizi asubuhi natoka na kimvua hiki, bado tu bado unanihitaji. Una akili timamu kweli wewe?
Ndio maana mimi
Una moyo wa aina gani? Mbona kwa mpumbavu? Funguka, tumia akili yako, jiongeze. Tena nyinyi ndo nyinyi mnakuwa mnaacha wake zenu vijijini, mnakuja mijini mnajifanya hamna wake. Sasa sikiliza nikwambie, ili ni onyo nakupa. Marufuku kunifuatilia. Sikupendi wala sikutaki kunifuatilia.
kwa wanawake wa mjini huwa wanapiga. Tangu lini mwanaume unapigwa na mwanamke? Na ameenda. Sasa mimi nifanyaje sasa hapa? Eh? Mtu mmeshampenda, mimi nitafanyaje? Eh? Lakini sasa inavyonipiga sasa, sitakuwa linanipiga sasa, hata heshima itakuwa wapi sasa? Eh? Ai. Sasa naambiwa mimi mchafu. Sasa mchafu wapi? Alafu na viatu nimevaa vya kimjini mjini, eh? Alafu kofia nimeirudisha nyuma. Lakini mbona kwani litini analipendea nini wakati lenyewe linafaa hivyo hivyo, alafu na mimi kama nilivyovaa na kofia linarudishaga nyuma hivi, eh? Halafu pili mimi namwambia nimuoe. Sasa litini tatizo yeye hajui, eh? Inaingiza wanawake. Yes, limeingiza saa hizi nitaita mwingine inaingiza. Sasa mimi sijawahi kuingiza na mimi nataka nioe, eh? Lakini sasa yanapiga afu inakuwa likali sasa. Sasa hapo tutafanyaje hapo?
Nini?
Imebambwa.
Nini? Nini sasa? Dada.
Uli.
Dada, njoo.
Uli.
Wewe ndio njoo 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 njoo. Kila dakika utakuwa unaongea uongo nini? Si lazima mueleze ukweli, mueleze mtu ukweli.
Nistiri mimi jamani, nistiri.
Ah, tulia basi. Sasa dada, umefika unanishikia mkono. Hebu angalia mkono ulivyokaa.
Unakuhusu nini?
Mimi ni mtu mzima, lazima uniamkie. Si ndio heshima ya Mtanzania? Si ndio heshima?
Shikamoo. Eleza shida yako.
Mimi sitaki kunisaidia chochote. Mzee mzima mimi nitembee na wewe naanzia wapi? Ana mwenye shida huyo hapo.
Acha bwana.
Njoo bana, wacha bana nini njoo.
Zakayo, shuka kwenye mkuyu, kwa maana ufalme wa mbingu uko mbele zako.
Una malengo gani na mimi?
Eh? Malengo ya kuachana?
Kwa hiyo ina maana kwamba uliniita kwa sababu ya huyu hapa, si ndio?
Sikiliza nikwambie. Wakati mwingine matokeo ndio yakubali. Kitu kimoja ambacho cha msingi dadangu, mimi nafikiri swala tuliweke tu liwe jepesi. Ni kwamba anakuomba samahani kwa kukuchezea. Kwa maana wewe kila mwanamke unajua ni mtu wa mtu. Mara ya kwanza kukuambia kwamba yeye anataka tu kwa ajili ya burudani, sio kwamba kwa ajili ya kukuoa.
Exactly.
Na oho, kwa ajili ya burudani.
Ndio ukweli, ukweli ndio uko hivyo.
Kwa hiyo mmetuona sisi ni vidampa sio kwa kutumia tena.
Ndio maana akakwambia anaomba samahani. Maana ya samahani si unaijua dadangu?
Samahani. Mimi niligafilika.
Kwa nini ulivyonifuata kunitongoza singeniambia tu kweli? Kama mimi nipo naye kimapenzi tu nikakaa nikajua. Ndio nini?
Mimi hapa niko chini ya miguu yako. Mimi hapa ni kweli nimekudhalilisha sana na nimekukosea sana kwa mujibu wa katiba ya serikali. Nimekosea kama wewe mwanamke, na mimi pia imeniuma.
Huyu alikosea mara ya kwanza alipokutongoza kuambia kwamba yeye yupo kwa sababu ya mapenzi.
Pole sana, pole sana. Na mimi hapa nakiri kwa sababu kisheria.
Umesikia nikwambia sasa usikie upumbavu wako.
Ndiyo bwana.
Umenisikia?
Wewe pokea, hata kama inauma wewe pokea.
Sihitaji tena.
Sawa, lakini amekueleza naye hana mpango na wewe.
Ndio na mimi namwambia sihitaji tena kwa yeye.
Sawa, ni vizuri lakini msamehe.
Kuanzia leo tusijuane.
Sasa usininyoshe kidole, usininyoshe kidole mbele ya halaiki, unaninyoshaje kidole mbele ya halaiki?
Niache na maisha yangu ndio. Lazima nikuonyeshe kidole kwa sababu ni mpumbavu.
Mimi najua nimekupotezea muda, ningekueleza ukweli.
Basi naomba usiniambie upumbavu wako.
Nani mpumbavu sasa?
Niache. Alafu wewe.
Dada,
Wewe.
Nipige, si umenizuia kunipiga, amenizuia kunipiga, anipige.
sikiliza basi. Na wewe uzuri ukasema kwamba ana wanaume wengi. Kwa hiyo saizi wale ambao uliwadelete wote kuna wapiga simu na wewe wapokei, sasa waambie kwamba napatikana.
Umeelewa?
Ndio kweli napatikana. Wewe umesema kwamba ndio kwanza dogo dogo nini?
Bado mtoto sana.
Basi katafute wanaume wengine, ila kwa huyu mimi nakushukuru bana kukueleza ukweli.
Ni kweli.
Unajua kwanza ungeteseka. Unaona ulikuwa unajificha mara hivi, mara hivi. Saizi uko huru, wajifiche tena.
Na mkono wake umekaa kunivuta vuta hivi.
Na shida dada, basi asante. Sitamani kupotezea muda kwa yeye.
Wewe.
Wewe. Mke wangu.
Halo. Vipi? Samahani, labda unipigie baadaye kidogo. Okay, poa.
Mke wangu, hivi nilikuwa nauliza. Vile vitenge ulivyojaza vipya vipya unauza? Alafu na zile hela umepata wapi?
Hey. Nitumie message, namaanisha tuchat. Okay.
Mke wangu sinaongea wewe? Nakuuliza vile vitenge ulivyovijaza hivi kama unauza, hela umepata wapi?
Wewe vitenge vyangu wewe vinakuhusu nini yani?
Sio vinanihusu nini?
Hebu subiri kwanza nimalize kumjibu huyu mtu message yake, maana ni ya muhimu kuliko hata swali lako unaloniuliza.
Lakini mke wangu unanifanyia nini?
Nafanyaje?
Hivi ni jambo jema kwa unalifanya?
Lipi?
Yaani hapa tumekaa labda tunajadili, nakwambia vile vitenge ulivyovinunua vyote umevikusanya viko hivi, hela umepata wapi? Na hizo kanga?
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kununua kitu chochote, na kununua utakujua pesa nimepata wapi.
Umeshindwa hata kununua mapazia pale kidogo, eh? Yaani hata vitu vya ndani, hata vikombe ndani nini, umejaza mavitenge, umejaza kwa ajili ya nini? Eh?
Sasa ningenunua hayo mapazia au vikombe, ungeniuliza bado pesa nimetoa wapi?
Ningekuuliza ndio, lakini kwa sababu ungeniomba basi ningekupa. Lakini wewe umejiamlia tu haraka umenunua hivyo vitu, umeweka tena mavitenge. Yaani wewe kuvaa kuna mwisho. Hivi matumizi ya simu unajua?
Ndio kama hivi kuchati. Na matumizi ya simu au kuna matumizi mengine tofauti na hayo?
Unajua wakati unasema naomba simu ninunulie mume wangu, mimi sikukununulia simu kwa sababu ya matumizi haya. Nikununulia kwamba kama una tatizo lolote unipigie. Nyumbani wana shida nawe baba, mama, shangazi, mjomba wakupigie. Lakini sasa wewe umefanya tofauti na matarajio yangu na makubaliano tuliyokubaliana jinsi ya nilivyokununulia simu.
Kwa hiyo simu ya familia hii.
Sasa hiyo simu imekuwa ni busy mpaka wewe mwenyewe simu yenyewe inakunyima raha. Basi kuanzia kesho hii simu naifungia ndani.
Labda kama mimi sio mkeo. We nini?
Nitolee password. Toa hiyo password.
No, ya nini? Yako hii.
Sasa kwa ndani mnakia na password kwa ajili ya nini sasa? Eh?
Hii ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi ndio ninunua, lakini nimenunua hiyo simu sio mimi nitese. Nimenunua simu kwa ajili ya mimi tuwasiliane. Lakini leo hiyo simu umekuwa operator zaidi hata ya watu wananua mitandao. Kweli nimeamini. Hiyo ni hatari kwa kweli.
Kwa hiyo wewe unachotaka kujua mimi ulitaka ninunue mapazia au ndo uulize kwamba hii hela nimetoa wapi, au ningenunua mapazia usingeniuliza?
Sikutegemea kwamba kitu chenyewe nitoka hela yangu nimetoa 200,000 pap kwa ajili ya kumnunulia mke wangu ambaye nimempenda, leo hiyo simu inanitesa mwenyewe. Kweli hichi kitu hata sikipendi. Sasa kuanzia kesho hii simu sio ya kwako.
Umeshatokea.
Nakwambia ukweli.
Labda kama sio mimi.
Sio mimi. Leta simu pumbavu.
Wewe una nini lakini?
Shenzi. Hii simu nimenunua mwenyewe. Hii simu nimenunua mwenyewe.
Si nimenunua mwenyewe.
Kula basi.
Haina shida.
Kwani mwanaume kwa peke yako?
Sawa, hii simu sasa kuanzia kesho uipate ni kwamba yani fanya bye bye.
Simu gani kwanza? Na uwezo wa kuwa na tatu zaidi ya hiyo.
Siwezi nika sasa ndo nataka nizione zingie nyumba hii ya kwangu. Hii yaani simu ninunue mwenyewe alafu nitese. Simu nimekununulia kwa sababu ya kuwasiliana na ndugu zako na mimi pia mmeo. Sasa imefika mahali unanitesa na hii simu. Tunashindwa kuongea vitu vya maana, unashindwa kunijibu kwa sababu ya simu. Si ndio? Sasa hii simu uipate. Nimenunua mimi kwa riziki yangu mimi na hii simu ni ya kwangu.
Wewe
Kwa heri.
unanipigia kelele, nenda bana.
Haina shida.
Simu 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 simu, hatupumui simu simu. Ulinunua ya nini sasa? Ovyo.
Yaani mume wangu una matatizo wewe.
Kwa nini?
Yaani leo ndo umejisikia kurudi nyumbani mapema. Jana ndo nafurahi angalau kidogo.
Mke wangu bwana, ngoja nikwambie jambo moja. Yaani mwanadamu anapoamua kubadilika anabadilika. Kwa hiyo na mimi nimeamua nibadilike sana na utafurahi.
Yaani hata mimi naona mume wangu, yaani hata sikubishi kwa sababu yaani sasa hivi nina amani katika moyo wangu.
Unaona? Na tena sasa hivi nataka nikufanyie mahaba we mwenyewe ufurahi sana. Kuna watoto wanaimba subara heri mpenzi, wajionaje hali yako? Anakubembeleza mpaka wewe mwenyewe utajisikia raha. Unanielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
We enjoy myself. Yani enjoy, jisikie hapo uko, yani uko na amani, uko na mtu ambaye amebadilika.
Mbona ninavyoenjoy kama hivi mwenyewe?
Yaani nakwambiaje, wewe enjoy, jisikie mtu mwenye amani. Yaani wewe
Si unaona mume wangu unawahi kurudi siku hizi, yani hadi unakuwa msafi kabisa yani.
nani tena? Ah. Unaona? Watu ongea naye. Ongea naye. Watu tuko kwenye mahaba, tumeweka kabisa nyimbo ya mahaba, mtu analeta usumbufu.
Halo. Umemaliza? Umemaliza? Sawa, sikia nikwambie kwamba wewe una moyo na mimi nina moyo.
Mnyali.
Ila kikubwa labda nikwambie hivi, siwezi nikakujibu chochote kibaya. Sawa? Afu kingine sipaswi kukulaumu. Yaani anayelaumiwa hapa ni mume wangu mimi. Kwa sababu alikuwa anatambua nyumbani ana mke, lakini leo amekufuata wewe.
Mnyali, mnyali.
Sasa sikia nikwambie. Yeah, niko naye. Niko naye huyu hapa.
Halo. Unaongea na bwana wa mtu. Nimekwambia nimeamua kubadilika mwenyewe. Myself I'm blessed. Nisikilize tena kwa makini. Umenielewa? Nimegundua wewe ni mwanamke wa gharama. We mwanamke gani na kutoa out tunaenda hotelini, mwanamke unakula. Mwanamke unakula utasema una utumbo wa simba. Ndio, naongea ndio. Naongea na wewe. Usijifanye unisikii, naongea na wewe. Tena leo ndo nimeamini kuna binadamu wengine wapo lakini wana nyota ya tembo. Mwanamke unakula kaa nini? Yaani tunatoka kidogo tu natumia gharama 100,000. Kwa siku unatumia 100,000. Wewe mwanamke gani una gharama kiasi hicho? Nenda huko unakula una mtumbo mkubwa kama una kiviruba tumbo. Tena nakwambia kabisa nimegundua uzuri wako wewe ni wa kuchongesha. Na mke wangu sasa hivi yani nimempendezesha kidogo tu unaambiwa mtoto imo. Jamani. Wewe umefanana na babako. Umefanana na babako. Asante. Nenda huko. Mwanamke gani una kichogo kako na tochi? Ndio nakwambia ndio. Achana na mimi, nimebadilika now like now. Nike wear. Achana na mimi.
Lakini mume wangu, yaani nimeongea naye lakini roho inaniuma.
Kwa nini?
Unanipaje mwanamke mwenzangu niongee naye sasa?
Nimekwambia hivi ujue mume wako nimebadilika. Unanielewa?
Lakini angalau naanza kuamini kitu kama hicho.
Umelizika eh? Achana naye, atufuatilie maisha yetu. Nisubiri nakuja.
Wapi sasa?
Yaani mahaba mpaka nimebanwa na mzigo.
Tini, nifungulie. Wow.
Ndugu yangu Tini.
Oya,
Njoo kwanza.
Mbona tunaitana katika wakati mwafaka tunasumbuana?
Jamani, jamani bwana.
Tunafanyana hivyo ndugu yangu, tunaitana kurupu kurupu Wakati tupo wakati mwafaka, mtayari huko ndani, mimi nishaandaliwa mbio mbio zishaanza, nataka nitoke nduki, wewe tena unakuja unanistua, maana yake nini?
Samahani, najua lakini najua ndo najua lakini samahani. Rafiki yangu mimi najua kweli nimekusumbua. Sasa mimi namtaka mwanamke mmoja yule, kati ya wanawake wako hao namtaka mmoja. Wewe unao wengi rafiki yangu, mimi kuna mmoja ambaye nimempenda, mimi nataka nimuoe nimpeleke kwetu.
Yaani kwa sababu umemwona huyu mwanamke kwa hiyo unamtaka.
Ah, sio yule.
Wewe huyu anaitwa new one, new generation, kizazi kipya mpya.
Sio yule.
Ana lailoni lake.
Unafunga funga.
Naenda kumfungua.
Sasa yule mwenye nani sio amesokota sokota kichwani mwenye maharasi afu ana umbo fulani hivi. Yaani yani namtaka kinoma noma yani.
Ah, yule rasta. Ah! Utamweza?
Eh?
Ah, utamweza kwa sababu wewe na akili zako kweli unakuja kuniambia mimi unamtaka demu wangu mkushi rasta. Wewe msio na rasta umepagawa.
Kwanza angalia kwanza. Mimi siongei kwa maneno. Yaani hizi za kumwambia tu ili mniletee mimi.
Ah.
Nimeuza ng'ombe hao tu. Ng'ombe kwetu hapo 200.
Sawa. Sasa wewe ulikuwa unamtaka sasa hivi au baadaye au kesho au muda gani? Niambie kwa sababu mimi ni transmission.
Hata leo mimi namtaka. Yaani lengo, yaani nataka kumuoa kabisa. Unajua yule wepe wepe yule nikimpeleka kwetu kule atanisifia.
Ah, sasa hivi mimi nipo katika wakati kidogo huku ndani kwenye mambo ya miamala na nini.
Nakuona.
Lakini nakuhakikishia nitaongea naye alafu kesho uwe umenyuka vizuri na kuletea.
Kesho.
Sawa. Ila leo nitampigia simu, nitaongea naye, nitamlemba lemba kila kitu. Aruki kwangu. Yaani mimi ndo final say.
Wewe nakuaminia.
Ukitaka kuoa, oa. Mimi mshenga.
Yaani huyo huyo si mwenye nani?
Nakuletea rasta kabisa tena nikimleta nakuja na nyimbo za reggae. Kasavaiva. Kasavaiva. Hivyo. Sawa eh?
Sawa. Sawa.
Umeniweza?
Nini huyo?
Huyu. Huyu.
Wewe nifanye kwanza yule. Yule nataka nimuoe yule.
Poa.
Eti wewe Ngosha, eti nasikia saizi eti Mwanza eti Ziwa Victoria imeacha kutoa samaki sato inatoa kamongo. Imekuweje?
Ndo hivyo. Sasa hivi samaki sato yani hawapatikani. Hata mimi nasikiaga tu kwa sababu mimi simetoka kijijini huko. Sio ziwani kabisa.
Ah.
Kuna maeneo fulani yanaitwa Kwimba.
Kumbe kwa Bushman wewe.
Busman.
Eh.
Busman unamaanisha nini sasa?
Ah. Nyie ndo mnaokotaga chupa nyinyi.
Hamna, siokoti.
Mama. Ya Mungu mengi. We, jamani. Hii.
Mm.
Yaani we.
Mke wa bosi wa nyumba, si unamjua?
Yaani mtu afika kabeba maji kwenye lambo, alafu yanatembea tembea hivi haeleweki.
Ni lambo. Hamna, huko huyu mwili wake huko.
Ni mwili wake.
Sasa na wewe unakaa mshamba.
Mungu huyu. Jamani.
Huo mwili huo sio maji yale. Kwa hiyo kuna tikisika ile.
Ndio.
Huo mwili wake.
Kweli unaweza kufikiria Mungu binadamu katuumba mfano wa wanyama wengine twiga, kuzimawe. Yaani kwa haraka haraka kama ukijiona kabisa unajiona digidigi, yani inakuwa digidigi.
Wewe mshamba, yale si ya maji. Wanaita teketeke.
Jamani. Huyu ndio mwanamke.
Samaki
Mwanamke unatakiwa ujistiri, ujigubike, ila usivae umu. Ujistiri. Umeona? Sasa jamani.
Yule ni mke wa rafiki yangu yule.
Subiri.
Haya.
Kinachowagunisha kitu gani? Kila saa mmebana mavi, si mwende chooni.
Tuna tu.
Ni wajinga nini? Mmeona mimi mzima tu. Nendeni chooni huko, hamna vyumba vyenu nyie.
Umeona?
Wewe koma na domo lako hilo. Ni wanaume mizima oh.
Umesikia? Koma.
Na wewe nani anajielewa?
Hebu angalia bwana. Jamani. Yaani ngoja.
Ukisema maji.
Yaani unaona kabisa mwanamke mwenzie katuona tumekaa hapa. Kaenda ndani kajistiri. Kapita vizuri, lakini yale alivyotuona sisi karudi ndani. Jamani, anajua kabisa yeye ana umbo la tembo, ana mwendo wa bata.
Wanawake wa mjini.
Unanivalia kangamoko mimi.
Ngosha, Bege. Niambie.
Karibu brother, safi.
Baba safi, hali vipi?
Vipi ndugu yangu? Safi bwana.
Unajua wewe bwana, kwanza ni mtu mmoja mstaarabu sana.
Ndio.
Ndio.
Alafu ni mtu mwenye muonekano wako na heshima zako. Alafu yani kwa muonekano wako yani unastahili kuwa mtu mmoja hata ukipita barabarani ukisema mimi nagombea ubunge, udiwani, hakika mimi nitakuwa wa kwanza kupigia kampeni.
Ndio.
Hata mimi nampa kura yangu.
Haya.
Umeona eh?
Ishara tu.
Lakini sasa nikasema haiwezekaniki. Unajua mtu ukiwa na kitu lazima umpe mwenzio kitu, kuliko kukaa na kitu inakuwa imaanishi kitu.
Nashukuru. Nipe hicho kitu bwana.
Unajua shemeji alikuwa anaenda kuoga, kavaa vizuri vitenge vyake.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kaja kufika hapo kutuona sisi, karudi ndani, nikajua hapa kasahau wavu wa kuogea.
Ndio.
Nikasema anyway, alivyotoka jamani, kavaa kanga moja. Unaona kabisa yule kanga mwanandani yule pale.
Anatikisa. Wanaita ndembe ndembe.
Ile moko moko.
Una maana gani?
Yani kaiva, kavaa hivi, unaona kabisa.
Alikuwa anatikisa blaza. Kanga moja.
Mmemsikia Ngosha?
Nana.
Katoka na kanga moja.
Si mbona kanga moja tu.
Hapo anavyotembea hata wewe mwenyewe ungeshtuka kwanza, sema huyu mke wangu.
Umeona? Umeona? Yaani ni vitu ambavyo vipo frequency.
Ila anatikisa au
Hebu tuheshimiane. Yule shemeji yako.
Mwambie huyo.
Umesikia wewe?
sasa
Tena tulia.
nikuelewa.
Waga unatulia wewe. Unajua ule Sato amekula sana sato huko kanda zako, kwa ile sato na mtindikio ubongo.
Niliona
Asante bwana ndugu yangu bwana Kindimbo. Kiukweli nashukuru kwa kupata taarifa. Lakini kweli mwenzenu mimi na taabu. Kwa kweli yule mwanamke ananisumbua na sijui kapatwa na pepo gani.
Umeona eh? Mapepo yako mengi.
Yaani kwa kweli sifahamu. Unajua nilivyomuoa hakuwa hivyo.
Wewe alikuweje?
Alikuwa mpole, mtaratibu.
Lakini kweli mimi nimepata sasa ni gumegume, sijui nilite, sijui kituko.
Usiseme hivyo. Sema nini? Sema nini? Wewe komaa.
Nitakomaaje wakati ananiaibisha bwana, nakomaa vipi sasa?
Jamani, yaani unakuta mtu unaoa, ni kweli ule mwanamke muonekano ule bwana, bora hata mimi, lakini cha mtu mavi, cha mtu kinyesi bwana. Jamani. Mbea unaposho, ndugu zangu nawaambia.
Enemela tamwa Luciani woje na hene tena.
Ngosha. Wewe bwana Ngosha.
Hey! Nipo kwa huku bwana.
Ah.
Ah.
Sasa leo unakaa nyuma nyuma huku, yani utasema kama ule umeme wa kukuzuia radi. Unawekwa pembeni unaukuta huku.
Ah, nipo bwana.
Vipi? Salama bwana.
Ah, salama.
Sasa baby, mbona chupa tumeacha kule tunakuja huku tunakuja kufanya nini?
Nimekuleta huku ni sehemu sahihi kabisa kwa bwana Ngosha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu Ngosha nimekutana naye nikazungumza naye katika wanaume ambao wenye real love, wenye mapenzi ya kweli na wewe ni bwana Ngosha.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuleta hapa ni kwa ajili ya kujoin wewe pamoja na huyu bwana.
Ndio.
Hivi Msukuma, ni mwanaume gani usiojua kukataliwa? Ni mara ngapi nishakukanya na kukutukana lakini hutaki kusikia?
Sina kupenda.
Unampenda nani?
Wewe.
Sikiliza nikwambie, jua kukataliwa. Alafu huko kwenu Mwanza hamna Wasukuma wenzio wa shamba shamba kama ukaenda kuwaoa.
Mimi shamba.
Baby sikia.
Asikiza, huyu sio mshamba, huyu ni mtafutaji, mjasiriamali, anatafuta hela zake yeye mwenyewe kwa jasho lake. Ni mtu ambaye ana hela, ana pesa, ambaye anaweza kukutunza wewe katika hali yoyote ile. Kwa hiyo mimi nimekuchukua kukuleta hapa, kukuleta sehemu salama, sehemu ambayo unapendwa kutoka bottom of heart.
Hivi we baby, mimi nakupenda. Huyu Msukuma mshamba mshamba mimi nimpeleke wapi?
Sasa utanipenda vipi wakati mimi sikupendi? Mimi ninachokipenda kwako ni maujuzi. Mambo yako yale, ndomboro, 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 ndio vitu ambavyo unavipenda. Una maujuzi fulani, lakini sasa hivi na mtoto mapenzi alipozaliwa huko pwani pwani Tanga.
Baby, na muda mwingine unapunguza masiara. Alafu mimi nimechoka, naomba fungue nikapumzike.
Au wewe hujamwambia kwamba kwetu kuna ng'ombe wengi.
Sasa fungua upumzike, upumzike wako. Ehe, sasa swala la mang'ombe. Kuna mang'ombe kwa huyu. Mang'ombe, yani kwamba ukitolewa mahali sio ng'ombe mmoja, ng'ombe 20, ng'ombe 30 na ng'ombe mmoja anafika mpaka milioni 2, milioni 3. Ng'ombe huyu mmoja.
Na nyama sasa.
Sasa na nyama. Sasa wewe unataka kukataa Wasukuma. Unajua huku Usukumani. Usukumani huku wanasukuma kimaisha. Maisha yanakuwa faster. Kuna mang'ombe huku. Maziwa, wana mashamba, wanalima mahindi ya Wasukuma. Utaishi naye ng'ombe unaweza kwenda kuuza labda unapata mahela.
Ng'ombe ni wa babako na mamako pamoja na wewe. Sikia baby, tuondoke.
Master. Sasa wewe unanipeleka wapi? Wa Msukuma. Mimi nitakurekebishia vizuri sana. Niamini mimi. Mimi nipo kama yaani mimi kama ibilisi.
Kwa unaenda naye wapi sasa?
Naenda kumuelekeza.
Tuondoke bwana.
Ah.
Vipi shemeji yangu za siku?
Vizuri.
Nimeona nimetoka tizi hapa mara moja. Nikaona nipite hapa na kusabai mara moja. Vipi jamaa yupo?
Hajarudi bado, yupo kazini.
Da, kweli. Kweli siku hizi upo busy naamini. Lakini da, shemeji yangu umependeza kabisa.
Kweli?
Yaani sio kwa kupendeza huko.
Kawaida shemeji yangu. Unajua nini?
Kuna ukawaida. Ah, ukawaida huo mimi siuamini. Eh? Maana sio kupendeza huko shemeji.
Kweli?
Ah, kabisa unapendeza.
Nimenoga.
Ah, vibaya mno. Eh?
Vipi huyu rafiki yako, hebu nidokeze kidogo. Ana mtu huko nje kweli? Maana siku ananipendezesha mimi afu kumbe kuna kimwanamke kingine huko nje.
Katika hilo bwana, katika hilo mimi siwezi kukudanganya wala siwezi kuliongelea chochote. Unaona? Kwa sababu siwezi kusema anaye au hana, nisije nikaharibu ndoa za watu. Si unajua tena.
Sasa unamaanisha nini?
Hamna, wewe jibu si unalo hapo. Mambo ya mke na mume wanatakiwa yaache yenyewe tu. Ah, wenyewe ndo wanamalizana, wenyewe ndo wanajua hapa alipokutana. Sasa mimi nikianza kumuongelea kwamba jamaa na mtu au hana, sio poa kiukweli shemeji.
Au maneno yako tu unamaanisha kwamba huyu ana mwanamke mwingine?
Hapana, hizo ni tafsiri zako tu. Sina maana hiyo shemeji. Kabisa, wewe unatakiwa umuamini kwa sababu hata yeye mwenyewe anakuamini. Kama kweli ndo.
Haya. Ehe, bibi haya.
Ah, shwari blaza. Ndio.
Habari ya asubuhi.
Salama tupo.
Ah, naona kweli.
Nikupokee mume wangu.
Ah, hapana, weka tu, hamna shida. Naona urafiki sasa umezidi.
Hapana, nilitoka mazoezini kaona nipite namsalimia shemeji.
Okay, una muda gani hapa?
Hapa nina kama nusu saa.
Nusu saa. Aisee. Je, wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Lakini hili swala hivi, wewe umekuja umekuta kabisa muhusika hayupo. Wewe umekaa umerelax kabisa na mke wangu, umejiachia mwenyewe, yani utafikiri ndio mkeo sasa. Kwa sababu wewe umefika sehemu mhusika hayupo, unaondoka. Stori za nini sasa?
Kiukweli bro, kwa hilo nimekosea.
Kwa sababu yani wapo wengi kama wewe wanaofanya vitu kama hivyo.
Kosea.
Wewe umeenda kwa mke wa mtu hayupo, si unaondoka? Stori za nini?
Lakini alipita kunisalimia.
Basi kwa hilo itabidi unisamehe tu kiongozi.
Kwa sababu baada ya kuongea mtakuwa mna maneno gani ya kuongea zaidi hapo?
Kabisa.
Sasa kutafutana umbea, kutafutana kuna nini katika mkao mliokaa huo, hisia zinakuja. Utamtongoza huyu mke wangu wewe. Huwezi kujizuia kwenye swala kama hilo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kujizuia.
Brother, mimi siwezi kufanya hivyo.
Bwana, tulia.
Kiukweli nimekosea kwa kutokupigia simu, lakini siwezi kufikia hatua hiyo.
Haiwezekani kwa mkoa huo.
Sawa, nisamehe brother.
Na umenikosea kweli kabisa.
Ni kweli basi sawa, nakiri nimekukosea, nisamehe brother.
Umenikosea kabisa.
Nisamehe brother. Kwa sababu mimi sikuwa na nia mbaya.
Uko hapa mimi. Toka bwana, toka.
Poa poa.
Na wewe
Nikupokee mume wangu.
mnafiki mkubwa wewe. Hivi ndani ya nusu saa unakaa na rafiki yangu, mnaongea nini? Mimi sipo, mtu yote amekuja, naye anatakiwa aondoke. Sio mwanamke mwenzako kwamba labda mnapiga story mnapigana kucha. Hivi kwa nini ubadiliki mke wangu? Eh? Wewe. Ya hapa na chini.
Hey, hey, hey. Msukuma. Vipi bwana? Mwangaruka. Mayo. Ndio bwana.
Bwana Ringo.
Hebu niimbie nyimbo yako kwanza.
Yanola cheni welelo uluna kiwocho moyo. Yanola cheni welelo uluna kiwocho moyo. Najua mlikuwa unaelewa moyo tu, ni moyo.
Hapo hapo ni kwa nini? Nasikiliza tu.
Ina maana kwamba dunia imeniweka hivyo hivyo nikijiuliza moyoni.
Na kweli dunia imekuweka hivyo hivyo, nashuka hilo limekuweka hivyo hivyo. Ndio bwana.
Ashuka ni nguo.
Mimi hapa nataka nitoke kidogo. Mlango wangu si unajua huna kufuli.
Pale hivi. Usiwe na shaka rafiki yangu,
Ndio bwana, kwa hiyo nataka niondoke. Uliniambia unataka kuna kitu uniambie.
Sasa rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu ambaye umekulia. Unajua mimi kwanza hapa ni mgeni, umeona? Sasa wewe kwa sababu umekulia hapa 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 Dar es Salaam. Sasa mimi bwana nilikuwa na wazo nataka nioe na mimi niwe na mke, Ni angalau anatupikia hapa, nisipokuwepo anakuwepo na yeye mtu hapa, umeona? Shemeji yako, Sasa ndo nilikuwa naangalia angalia humu nitakuja na mimi nichukue, Umeona? Sasa nikaona kwamba niwaambie rafiki yangu Ringo jirani yangu, Kwa hiyo sitapendeza rafiki yangu, Ndio hivyo nilikuwa nakuomba kwamba unishauri au kama umeona popote unionyeshe bwana, nifanyeje? Nichukue na mimi niingize ndani, Uwe na shemeji.
Basi mimi nimekuelewa. Unanielewa? We ndugu yangu, kama ulivyosema, mimi kweli nimezaliwa Dar es Salaam. Wewe unataka kuoa hapa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Mimi nimezaliwa pale Muhimbili. Kitovu changu kimetupwa Aga Khan feri, kimeliwa na kibua. Umenielewa? Hapa wanawake wa Dar es Salaam, ndugu yangu, nataka nikwambie kuwa makini. Wanawake wa Dar es Salaam hii hapa hii, kwa sababu mimi na excuse my phone head right now hapa, I'm blessed and condition nayo, umenielewa? Nishajaribu kukaa na wanawake wawili watatu, naelewa na experience nayo. Kwa hiyo wanawake wa Dar es Salaam sasa hivi hawapendi mtu ama hawapendi mapenzi, wanapenda pochi.
Pochi.
So pochi hii ya kuhifadhia hela, yani ina maana wanapenda hela, watakuchuna na kuacha mweupe chali. Kwa hiyo ndugu yangu, ushauri wangu mimi hapa ninachotaka kukwambia, kama unataka kuoa, kwani si una ng'ombe huko?
Wapo wengi tu.
Sasa hawa baba yako hao ng'ombe na wakwako hao watawamaliza wote, ng'ombe mmoja baada ya mmoja wanakuchuna.
Wapo.
Atakwambia leo ana birthday, anakuchuna ng'ombe mmoja. Mwanamke wa Dar es Salaam yuko lazi kumwambia hata kafa akamuua baba yake, anamuua. Ili mradi umpe, chukua ng'ombe wewe nenda kwenye shughuli, chali anakuchuna, chali. Umenielewa? Etima chali anakuchuna. Kwa hiyo kuwa makini. Kama unataka kuoa ndugu yangu, nenda kwenu Sukumani kamchukue mwanamke, maana Wasukuma wana heshima. Shikamoo anapiga goti.
Yani
Kaoe kule. Mwanamke huku haji kukupigia goti. Asubuhi chai yake anapiga bia na chapati. Umeona wapi mwanadamu anakunywa chai na chapati, nani bia na chapati?
oh.
Wanawake huku hadi mwaka mpya anavunja miwa. Kuwa makini.
Ndio.
Mlango wangu ule, mimi natoka. Ili mradi naye mlango nishamwachia maagizo. Unanielewa?
Hapo nakuelewa rafiki yangu.
Kwa hiyo kama
Jasmine, wewe ni msichana mmoja mrembo sana. Mwanaume yote mwenye ulijali wake akikuona lazima astuke na moyo wake. Mara nyingi mimi nilikuona hapo nje, moyo wangu unakuwa unatatarika, haikai vizuri. Haikai vizuri, usiku kucha na kuota wewe, silali. Nikinywa maji kwenye glasi na kuona. Kweli Jasmine. Lakini nikasema tu ipo siku. Na kweli leo siku imetimia. Lakini unaponiambia kwamba hata wewe ulikuwa unanipenda, nashindwa kuamini. Kwa nini kupata nafasi ya kuniambia?
Mimi nakusubiria wewe.
Kwa sababu anasema wanawake ni ngumu sana kumuonyesha, kumwambia mwanaume kama anakupenda. Ila nilikuwa naona vitendo vyako. Kwa sababu kuna macho fulani hivi ulikopo na ile eyes attack. Ulikopo unanipiga, yani macho fulani hivi yananigusa kabisa. Wakati huo kuna heartbeat pia nazo zinagusana kwa ndani ndani, yani just love.
Kama ulijua vipi?
You are so cute. Very handsome baby.
Thank you.
Sasa ninafikiri hii ni sehemu nzuri sana ya kumaliza lile jambo letu.
Kivipi?
Unajua sisi watoto wa kiume tumeumbwa kwa mifumo yetu na nyinyi wanawake mmeumbwa kwa mifumo yenu. Nyinyi kuna mifumo fulani imepitia ambayo imewekewa kama daftari. Na sisi wanaume tuna mifumo yetu ambayo tumewekewa kama peni. Kwa ili kukubalisha upendo wetu, tuaminishe kwamba wewe tayari ni mpenzi wangu na mimi tayari ni mpenzi wako, lazima nitie saini katika daftari lako. Nimwage wino.
Nimekuelewa.
White wino.
Nimekuelewa.
bwana, kuna nini? Kuna nini? Umenishtua simu yako mimi.
We tayari wewe kachukua mtoto wa baba yako mdogo.
Nani?
Ah, mambo hivi.
Acha visonoko visonkonko. Tulia. Nakuja. Tulia, sogea huko, sogea huko. Sogea huko, tutakaribiana tu, hata tujafanya lolote, sogea huko.
Tulia.
Mbona hivyo ghafla ghafla inakuwaje bwana wewe?
Nakwambia tulia.
Sasa nini tulie nini sasa?
Niache niingie ndani.
Sasa uingie ndani una search warrant?
Nini?
Wa search warrant unayo?
Na PS3.
PFC ndo ni bana.
Niachie.
Hebu tulia basi kwa.
Niachie.
Tulia.
Haya, tulia.
Tulia, nimekwambia hapa uingie ndani.
Tulia. Nitakutia kichwa.
Unte kichwa vipi mwanaume mwenzio bana wewe? Tulia na wewe vile vile, utaingiaje humu ndani bila search warrant? Huna kibali chochote.
Na PS3.
Ya nini?
Alafu nakuheshimu sana, unanielewa?
Nini? Ushawahi kuniamkia mimi wewe?
Yaani mimi ningekuwa sijavunja ungo ningevunja mlango.
Sasa utavunjaje mlango ati mimi mwenyewe sijavunja mliasiki?
Niachie.
Hebu tulia basi.
Nimefanikiwa.
Watu wafupi mbona mnatumia nguvu zenu vibaya kama kimoto?
Nimefanikiwa. Wewe kwanza amefanikiwa? Nakuuliza amefanikiwa? Hajafanikiwa? Umekomboka. Njoo twende nje. Twende nje, nimekuokoa na maisha yako. Njoo.
Mtu sikaja kujificha mvua huyu.
Achana na mimi wewe. Tulia huyu. Wewe unamjua huyu nani huyu?
Sasa si ustaarabu, sio kama kuliko kuna mvua huko.
Dada ameomba mlango sijui umefungwa sijui umefanyaje. Wewe mimi nataka niingie ndani huko nijifiche mvua, nimemweka huko kwa ajili ya mvua. Binadamu udongo angemongonyoka huyu.
Sio kwenye ulinzi wa kitanda. Kwenye ulinzi wa kitanda, mwache aliwe na mvua.
Si nimemweka sehemu safe, mimi nitamwekaje kwenye makochi yangu? Yaani sehemu safe, mwenyewe mwangalie jinsi alivyo.
Sura yako haina haya, sura yako haina haya.
Wewe unataka niharibie makochi yangu mimi bwana? Roho mbaya tu. Hata kama mtoto wa babako mdogo, kwani mwanaume huyo? Wewe vipi bwana?
Vipi tena ndugu yangu?
Si huyu mshenzi, sisi tunatoa msaada eti anakuja humu ndani anakaa mimi nataka nifanye vitu vya ajabu.
We,
Mimi nafanya msaada na mtoto mwenyewe amekubali vizuri tu kwa msaada wangu. Anakuja eti oh wewe ananiona Naelewa nini?
Unaelewa? Nakuheshimu. Naheshimu, sio kama nashindwa kufanya ugomvi. Unanielewa?
Ehe, umeona?
Huyu amemchukua mtoto wa babangu mdogo, tayari amekaa kwenye kitanda. Tayari. Ndio ilikuwa penati. Nimemkomoa.
Sasa kwenye kitanda si ni sehemu tu kama akalio. Si amekaa.
Penati kuna vitu viwili.
Nakuheshimu ujue.
Ndio unaniheshimu, je kuniamkia lakini.
Penati kuna vitu viwili. Umeona kuna kutoa, kuna kupaisha, kuna kugonga mwamba. Huwezi jua.
Kwani unakuwa sio muelewa?
Eti jamani.
Sisi wote ndugu. Yule wewe kama yule mtoto wa babako mdogo na bibi ni mtoto wa babangu mdogo na haki ya kumlinda. Nilikuwa namlinda na mkea.
Nini? Vipi? Mbona kama silencer? Nini? Wewe.
Alikuwa tayari.
We.
Tayari kitu gani?
We kwenye godoro hapa mpira na kipa ukose wewe.
Nenda bwana. Unanijua? Unanijua vizuri?
Nenda huko.
Kumbe kuna mengi.
Tena nimekutana nazi na karanga nayo.
We.
Umewahi bahati yako.
Kumbe wewe unatembea na unakuwa na maziwa, nazi, karanga.
Ingeandikwa leo. Kila kitu humu ndani. Na humu akiingia atoki, ana bahati.
Unapasha. Kwa unajiona mkude.
Yaani yule pale yule, yaani kama ana nani, kama ameoteshwa vile.
Kwa unapanga sabu.
Anajifanya na magutu. Malaika yake wazuri mpaka kurudi huko alipo kuja kumwahi. Ashukuru Mungu. Lakini bila hivyo, leo mbona ingekuwa tayari shaandika mimi.
Mungu huyu.
Na mtoto wenyewe kama yule vile.
Sema
Ningehakikisha lazima tunapata na malaika.
ukoko kwa pilau mweusi.
Umeona?
Kunywa supu bila chapati.
Wewe kwa ugomvi wakati unaanza ulikuwepo.
Ni sawa na kukomba mboga. Nimeingilia tu.
Umeingilia. Wewe nao upitwi.
Ila hii iweje? Inanisaidia ni kama nani?
Sasa basi usije ukamwambia mtu mwingine basi. Maana wewe nakujua ndugu yangu.
Hii iweje? Kama nani?
Si ndo hapo?
Kivipi?
Una mtoto na babako mdogo wewe. Na wewe una mtoto na babako mdogo tumfiche mvua huko.
Ninaye lakini mwanajeshi ule.
Mmeniharibia tu kwa sababu vitu vilikuwa vishafutika tayari nimalize. Ngoja nikatafute danga nje huko. Nikatafute hata shilingi 5,000 wa buku ili ni refresh. Huwezi kukaa hivi hivi.
Wewe sasa hivi kama binadamu, kama kijana, dunia inabadilika sana kulingana na muhimili wake. Kwa sasa hivi unatakiwa ndugu yangu ubadilike.
Kama kinyonga yani.
Sina maana ubadilike kama kinyonga.
Unaposema kubadilika, anayebadilika ni kinyonga. Sasa nafikiri binadamu anabadilika vipi?
Yaani wewe unatakiwa ubadilike kulingana, ubadilike kama dunia. Unajua dunia inabadilika kulingana na muhimili wake. Wewe mfano juzi, angalia, nimekuona unakaa pale, nimekuona unautongoza ukuta. Kweli mwanadamu inafikia hatua unatongoza ukuta hauongei.
Sasa hivi sijatongoza ukuta. Pale nilikuwa nafanya mazoezi.
Du?
Sasa ukuta hata ningesema ni utongoze nitaenda nao wapi? Pale nafanya mazoezi. Kama nikikutana na mwanamke nitapiga maspichi gani? Nitatema madini gani? Au sio bwana? Unajua ukikutana na mwanamke lazima kuna ladha ambazo unazizungumza wakati unaongea naye. Kwa hiyo ndio nafanya practice ya kwangu mwenye kama interview na ukuta, self defense.
Na ukuta huo.
Ninapokutana na mwanamke najua niingieje. Kutengeneza sura wakati unazungumza naye. Kuna ile I love you baby. What are you going on? Yeah. Sometimes na Kiingereza vinakuwepo humo humo ndani. Unajua pia wanawake bila swaga umpati. Wewe usione mimi naleta, natumia gharama nyingi sana.
Na yule bata nilikuona siku zote umekaa, mimi naenda chooni narudi, bata umekaa naye nusu saa nzima umekaa na bata.
Bata.
Just imagine for you.
Sasa bata ndugu yangu, yule bata nilikuwa namwangalia, nilikuwa nataka nimshauri mwenye nyumba yule bata achinjwe kipindi cha sikukuu. Bata yule tena hana faida, hatagi. Kazi kuchafua mazingira tu humu ndani. Nikataka nimshauri kwa hilo, lakini hakuna lolote lingine ambalo lilikuwa linaendelea kwa yule bata.
Mbona amehama?
Sasa bata anahama, kuna watu wanaiba.
Sio hajaiba, bata amehama. Na nilikutana na wenzio wameniambia kabisa mtaa wenu haji kucheza.
Watu wameiba. Bata wanafiki, maana hata ongea yao wenyewe unaona.
Na wale si ndio wameanzisha kunyali?
Wanafiki wale. Na kwanza kuanzisha kunyali. Sasa wewe huwezi ukanishauri eti mimi nioe, mimi naoa vipi?
Ah, ila wewe sasa hivi Martini oa, wewe ngosha kaoa, mimi nimeoa, wewe oa ndugu yangu.
Sasa wewe kweli katika mazingira ya kawaida tini mimi nioe sasa hivi nijipige makabali ya roho, alafu nitoke nje tena nianze kutamani tamani na watoto siku hizi wanapofungasha mizigo tofauti tofauti. Unataka nianze kuumia eti mimi natembea na mke wangu hivi? Tuanze kugeukiana tupigane pigane makofi, unageuka geuka nini? Hiyo hakuna mzee. Nikimuona nimemtamani napata nakamata naweka.
Eh.
Ghetto liko empty, niko free sasa hivi tofauti na wewe. Huwezi kufanya vitu kama hivi. Ukisema uchukue mwanamke huwezi kuja naye hapa nyumbani. Lazima uende naye lodge. Lodge kuna gharama kule ambazo zinataka utumie. Utaanza kumnunulia kinywaji, chakula, utalipa lodge, kesho asubuhi na nauli. Ukirudi hapa wewe hapa unapumulia mashine. Kuchoka umechoka, hela umepunwa, huna kitu. Lakini mwenzako nikipata goma mwanangu, geto liko free muda wote.
Watu inaonekana hata kutongoza jini wewe ukomi.
Mimi tena majini ndio nayataka.
Eh?
Yaani jini likija, majini sana kupa mahela yale. Na namwambia tu leo nataka uwe mweusi, linabadilika.
Ah wewe.
Leo nataka uwe mweupe, linabadilika. Nataka uwe na kishundu.
Eh.
Kishundu kinakuja. Kila kikiri design na naambia nataka mzungu anakuja mzungu.
Tabu kwenye kujifungua ile.
Kwenye kujifungua kwao.
Eh. Bwana, mademu wengine rafiki yangu ananifuata mpaka nyumbani, mimi nishaongea naye mara nyingi rafiki yangu.
Demu ako wapi mwanangu? Demu nakaa mimi sasa hivi.
Hii
Mimi nashangaa sana kujaje bila taarifa.
Baby. Baby.
Poa.
mambo
Mbona kama hivyo? Karibu.
Mbona umekuja hata unipigii simu, unakuja tu kurupu kurupu, yani kama unaenda chooni. Yaani kwamba choo utakikuta. Na kama utakikuta utajise.
Hapa ni kwa bibi wangu, kwani kuna lazima kupigia simu?
Ah, mimi umeniuzi bwana kwa staili hiyo bwana.
Ah, hapa niambie.
Sasa nitakwambia nini kadusha niuzi? Au nishike shike basi.
Naomba unisamehe basi kwa hilo.
Sawa, haya, nishakusamea, tushishikane shikane basi. Hapa tuko nyumbani, kuna watu ndio kuna watu tofauti tofauti, wao wananiona mimi nashikana shikana na wewe.
Wewe si bibi wangu.
Mimi umri wangu na wewe kweli eh?
Kwa unajua hajui kama mimi mpenzi wako?
Kuna mtu hapa pembeni.
Maana kizamani bwana.
Ah, usiwe mjanja kupitiliza bwana. Jifanye kama boya ili upate faida. Ah, sasa umekuja kama mimi na safari zangu nataka nitoke. Unafikiri tunaweza kuongea kitu chochote hapa? Wewe nenda kwenye shughuli zako, nitakapopata nafasi nitakustua.
Mimi siendi kwenye shughuli zangu, nakuja kwa ajili yako wewe.
Sawa, mimi naondoka sasa hivi.
Utaniambia niende kwenye mishemishe zangu.
Mimi naondoka sasa hivi sipo.
Basi poa, nitakuja kesho.
Kesho yaani sasa hizi kuna sehemu naenda. Kesho napanda gari naenda zangu Dodoma. Dodoma kuna mikataba ambayo mimi nakwenda kusaini kesho kutwa Jumatatu naanza kazi bungeni. Du. Mimi nakuwa nafagia mle bungeni, wakishatoka wale jioni nafagia na asubuhi nafagia kabla hawajaingia, ndio shughuli zangu. Na kitengo changu kikubwa nimepangwa kwa maeneo ya washroom.
Nitakuja baada ya wiki moja basi.
Kule naenda kwa mwezi mzima.
Utakusharudi. Oh?
Mwezi mmoja, 1 month. Nipo kule. Mtu unang'ang'ania ng'ang'ania tu.
Mimi sielewi mai.
Sikuelewi nyimbo ya Davido hiyo. Sikielewi. Sikielewi mama, sikielewi. Sasa unataka nini?
Mimi usiniambie mambo.
Ah.
muachwa kuachwa.
Hujajua bado hata kunani usafi bado hujakaa vizuri, bado tu shombo shombo tu.
Hii
Mtu muda wote ukiwa na wewe tu hivi wiki nzima mtu ananukia wewe wewe tu.
Unasemaje? Unaniambiaje?
Nakwambia na mdomo bwana, hebu ondoka basi bwana.
hajui kujiosha. Hajui kujiosha.
Wewe kuniambia mimi hivyo wewe?
Sasa unataka nikwambie nini?
Mungu wangu.
Ngoja kwanza nikuulize bwana.
Yaani mimi nikikuona unajua najisikia vibaya kiukweli.
Bwana Martini, kwani huyo demu wako nani?
Wewe unang'ang'ania ng'ang'ania tu.
Huyu naye demu wako?
Nani?
Huyo.
Huyu demu wangu, mimi nikitembea na demu siwezi kumrudia.
Mai.
Nimepita tena siku ile nilikopo tu ile ndio Simba akakosa nyama.
Ha.
Ndio tumeona majani tumekula. Sasa mwanangu majani yanaganda hatari.
Dharau yani.
Yaani kila muda yani kama kupe yani pulu pulu pulu.
Wewe kuniambia mimi hivyo wewe?
Wewe unataka nikwambie
Nini tena?
you beat me. Tena. Mpumbavu.
Naomba wewe. Wewe.
Wewe unajua nitakuja kukufumua mimi wewe. Usinitafutie kesi.
Wewe kuniambia mimi natoka mawe mimi wewe, si ndio?
Usinitafutie kesi mimi wewe. Wewe unafanana na mimi wewe. Wewe unafanana na mimi wewe. Nakupiga kichwa mimi. Pumbavu. Hebu
Ah, kumwacha inatosha. Kumwacha inatosha.
wewe unafikiri mimi sijui mambo yako? Wewe si alikuwa bwana wako huyo hapo? Ah, kaa basi na bwana wako.
Aku
Kaa na bwana wako. Wewe unafikiri mimi mtu wa kuchanganya changanya wewe, mbwa koko wewe. Wo! Wo wo!
aweki angati.
Koko wewe.
Yani wewe siku zote ndio unasema huyu una bwana.
Na wewe usinipigie kelele.
Ah, ngoja nikwambie, ulisema una bwana. Njoo kutonge kwanza. Pengine hata nauli una, njoo hapa. Njoo taratibu. Na shati yako kama umeweka projector cinema. Unajua, ngoja wife is my door ndani. Anaweza akasikiza, akasikia. Unanielewa? Wewe ndio ulisema bwana umempata, ndio huyu bwana mkubwa huyu.
Mimi sikujua.
Eh?
Ndio nakuuliza, ndio huyu bwana mwenyewe?
Unisamehe mume wangu.
Yani nakusikitikia kweli.
Nisamehe kweli.
Bora ungependa mbuzi ungeenda kumuuza Vingunguti. Sikukuu ungepata hata laki.
Hapana, naomba usiniambie hivyo Mai.
Ndio msichana wa kwanza, nenda zako.
Nisamehe mpenzi wangu.
Wewe uliongea sana, mweusi kaa chai. Uliongea sana. Katwe.
Hapana, naomba usiniambie kauli kama hizo, naumia mwenzio.
Utajuta. Ndio iwe fundisho kwa wanawake wote. Wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo, wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo nyinyi. Nyinyi wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo. Mimi nishamchukua demu amenisearch Dar es Salaam, mume amepenya kwenye tundu la choo katokea Minaki.
Hapana Mai, hapana. Hapana, naomba usiniambie hivyo.
Achana na mimi. Achana na mimi nakwambia, nitakupiga bichwa tena usiongee kwa sauti, mke wangu yuko ndani.
Mai.
Mai nani? Unaniita mimi mai wewe, mimi unaniita demu.
Hapana.
Bullshit like now. Busta Rhymes. Wewe usiingie chooni. Pita hapo kwenye rugeti jekundu. Muone pale. Nenda huko unamwangalia nani? Suruali nyeusi kapwa ya mbwa. Bahati huyu. Wanawake wa Dar es Salaam wasumbufu kweli yani.
Mayo, ukaka. Sasa kazi za hapa Mayo, ukishaamka asubuhi kila siku unachukua ufagio, unafagia takataka zote za humu. Unaona majani yale yaliyopukuchiwa na upepo yale, unayatoa. Alafu baadaye sasa unachukua hili hapa, unaweka kwenye ndoo, unaanza kudeki, ndio unalitumia hili kudeki, panakuwa shwari. Umeona mpaka kule, unaona chooni kule, mpaka chooni mle unaingia, unadeki na hili, umeona?
Ah, wewe. Ah ah. Yaani kwa kweli humu ndani nitajitahidi nitateki, lakini hapa nje tena kule chooni. Ah wewe, yaani mtu anatoka kule anakanyaga kanyaga hivi na maviatu yake, anaingia chooni anakanyaga kanyaga, alafu mimi niteki tena na mikono yangu. Wewe mimi siteki na ndio teki yaka.
Sasa utafanyaje? Ndo maisha ya huku, eh? Ndo maisha ya huku, utazoea tu. Hata mimi nilipokuja nilikuwa naona kuhangaika kweli, lakini sasa hivi basi mambo shwari, na wewe utazoea mke wangu, eh?
Ah, bwana hamna. Lakini kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini wewe utoke huko kijijini unakuja huku mjini? Sasa mjini na haja gani ya kukaa eh? Wakati kule kijijini sisi tunafaki kwanza, asubuhi tunaamka likimbunga limeshapika vuu, hamna hata mauchafu kwenye nanili kwenye liuwanja. So, alafu mimi sitaki bwana. Alafu kitu kingine, jana umenileta hapa ukaniletea machips. Jamani, Msukuma tangu wapi na wapi akala machips? Mimi nataka ugali, tena ugali wenyewe wa dona. Ndo nataka nile ugali nikandamize nishibe, so unaniletea machips.
Wewe usiongee hivyo, watatuona washamba, eh?
Ah, tuonekana mashamba.
Eh.
Wewe. Haya, siongei kwa nguvu.
Eh. Usiongee hivyo, tunaonekana washamba, ndo na mavyakula ya huku malaini laini.
Ehe. Ah, haya maziwa.
Maziwa yapo yani yapo madukani huko, nitaenda kununulia mengi tu utakunywa.
Ah, ona sasa. Ah. Yaani ubebe, yaani ubebe sijui ile hakili chako sijui jile kine. Sasa wewe ina haja gani wewe ukanitoa kule kijijini ukanileta hapa hankama weleka kukula. Wakati kwetu kijijini tukushema katu asubuhi tunashema tunakunywa tena ya moto moto. Ah, bwana.
Utazoea tu mke wangu, ndo utaratibu wa hapa, eh?
Ah ah. Sitaki mimi bwana. Ah.
Ndo maisha ya huku, eh? Utazoea tu, eh? Twende tu taratibu mke wangu, utazoea tu mke maone, eh?
Ah, ah, sitaki.
Ah, neo mayo kunaibisha kankwe maone, eh? Ukumanira tu, eh?
Ah.
Wewe umwambiage mume wako akununulie simu kama hii, ana mihela yule.
Yeah.
Wache kuwa mshamba mshamba kila siku. Unaona
Ah. Sasa ngoja, hao hivi wana bakaliaga.
nini?
Yaani hawa wanakulaga?
Sasa si watu tu kama wewe yani, ni kwa vile tu yani picha zao zimepigwa zimechukuliwa na kamera basi zikawekwa kwenye simu kwa unakuwa unawaona, lakini watu kama wewe tu.
Ah.
Unaona hizi picha hizi.
Eh. Sasa Instagram huko Instagram hange bakalia baka kuna mahindi.
Hizi.
Yani kuna mahindi Instagram, kuna mahindi, kuna nanili, kuna ugali.
Zipo chocolate, yapo maziwa ya ng'ombe, ya kopo, kuna kila kitu.
Ah. Basi na mimi sasa nataka. Mimi napendaga maziwa.
Ndio mwambie.
Mimi machocolate hata siyapendagi. Si unaona kama mimi nakulaka hapa ugali tu. Kila siku mimi ugali. Ugali tu. Mimi hata hayo manywele uliyosuka wewe hamna.
Kweli ni balaa hili. Haya bana, hilo ndio hivyo. Mkomalie mmeo akununulie simu kama hii.
Haya, nitamwambia weka sasa.
Unaona? Unaona? Unaona hii picha hiyo? Ukitaka yani video huku kila kitu unaona. Yaani hauoni hao ni watu kabisa.
Ila wazuri hawa hapa, wazuri zaidi hata ya mimi. Yaani we
Yaani so leo lazima tumkomeshe. Sijui humo ndani kwake kuna nini, maana akitoka tu kufuli, akiingia tu kufuli. Ndio tumkomeshe.
Tucha. Nani mjusi huyo, yaani alikuwa anaingia wapi? Fanya huyo. Yaani kwa kweli jamani. Unajua mimi zamani nilikuwa najua hivi, ukiona mtu anafunga funga mlango labda kwake kuna ma TV kama la kwangu ile TV ananinunulia kama mlango.
Bora hata kwangu kuna sofa, kuna kitanda, kuna TV. Sio kwa Bishosti.
Na ajabu.
Mnajua haya ni maisha. Au mnifahamu kama haya ni maisha? Alafu sikilizeni niwaambie, sawa? Kwamba msisi kwamba mnachokula nyie na wenzenu wanakula hicho hicho. Sawa? Alafu msihisi kwamba mlichokuwa nacho nyinyi na wenzenu wanacho. Mnanielewa vizuri? Hivi mnaelewa nini maana ya chumbani?
Ehe. Chumbani si ni chumbani tu cha kawaida.
Sikilizeni niwaambie, sawa? Chumbani kwangu mimi ni siri yangu mimi na mume wangu. Hapaswi mtu mwingine yeyote kufahamu kilichokuwepo chumbani kwangu. Mimi uwezo wangu ni mdogo, sawa? Nimeamua kupanga chumba kimoja kutokana na uwezo wangu mdogo. Wewe kama mimi, hali yako kama mimi, na ndio maana una chumba kimoja. Sasa kama unamfuatisha huyu ambaye ana chumba na sebule,
Ila kweli.
shauri yako wewe, ishi maisha yako ya kitajiri. Tuache sisi au niache mimi ambaye natambua maisha yangu yamefikia wapi, niendelee kuishi maisha yangu ya kimaskini. Kama nina godoro, kama nina jiko kama ulivyoona au mlivyoona, na jiko na sufuria mbili zinanitosha mimi. Nimeridhika mwenyewe na mume wangu.
Halafu ona mume wangu ananinunulia la hivi na mimi niwe naingia Instagram, kuna maziwa humu na nanili na ugali kila kitu humu nakuwa napata. Yaani kwa kweli anavaa nguo za mjini kabisa, halafu analala chini.
Na humo ndani sidhani kama kuna kosa kunguni.
Ngosha.
Naiva. Ngosha.
Sasa hivi
Salama.
namuulizia Ngosha, ndio mfanyakazi wake.
Mimi ndio mfanyakazi. Karibu.
Naomba niitie, nina shida naye.
Ngosha. Ulitano.
Kila yangi. Ah, tulale hangi.
Sasa hivi.
Salama. Vipi? Mbona usiku usiku amevaa kaptula, unaona? Wasikufundishe kaptula. Vipi?
Safi Ngosha. Samahani. Nilikuwa nataka kuongea na wewe, nataka kuambia hivi. Sasa mimi sasa hivi nimekubali kuwa mpenzi wako.
Ba.
Ikiwezekana unioe kabisa ili tuishi wote.
Huyu ndo mke wangu huyu. Umeona? Kama siku ile lile jirani jamaa lile litini kwenda kuita ni baby. Huyu ndo baby wangu huyu.
Sasa mbona wamesema ni mfanyakazi wako? Ina maana Ngosha kweli huyu ni mke wako?
Ana adabu ndo maana kaona akwambia hivyo. Si mngegombana? Umeona? Mke wangu ana adabu. Sasa wewe umesema wewe ni kuoe.
Sasa Ngosha.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Eti mke wangu unakubali awe mke wa pili?
Yaani kwanza nimefurahi. Yaani huyu Mungu huyu.
Ana
Yaani mimi niko tayari kabisa kwa moyo huo huo, moyo mmoja.
mmoja.
Kabisa. Kwanza wewe dada, hivi wewe hapo uko peke yako au mko wawili? Halafu yani wewe tukipeleka kule unamwona huyu alivyo yuko hivi. Yaani jembe analima kweli, huyu anaonekana analima.
Afu cheupe.
Halafu sasa cheupe. Hapo unajua tunafanyeje? Unazaa mtoto wa kwanza wa kike miaka 2, tunaozesha ng'ombe 10.
Hapo lazima
Unazaa tena mwingine kasura ka hivi hivi, tunaozesha ng'ombe 10. Ng'ombe ngapi? 20.
20.
Baada ya miaka 5 tuna ng'ombe 100 na kitu. To sawa?
Sasa hangahe na wewe.
Mama.
Sasa unajua kando kamke kangu aka nikapata. Sasa kapo nasema nini? Lizaa. Unaona kwamba muwe wawili.
Za.
Yaani niwe na mabebi wawili. Sasa alikuwa anakuita bebi jamaa.
Samahani Ngosha, kama tayari umeoa basi mi siwezi kwenda kulima kijijini. Hivi kwanza kwa kuniangalia
Mbona wewe una matatizo sasa? Unajua hao ndo wanawake wa mjini hawa.
Jamani.
Amejileta mwenyewe.
Mimi nakuomba tu dada yangu, nakuomba tu uolewe na mume wangu.
Si umeona? Umsaidie kazi.
Ngosha, kweli nilirudi kwa lengo na dhamira ya kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu niliona Tini sio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu.
Sasa wewe kwa nini kuna mng'ang'ania sasa?
Achana na Tini bana. Tini kwanza ndo nani huyu hapa ndo mwanaume wa kweli.
Ndio lile ambalo lilikuwa linakuchungulia siku ile.
Ni kitu ambacho kitambui dadangu. Mapenzi ni sawa na msitu ambao uko katika kiza kinene.
Ndio umeingia sasa kwenye kiza kinene.
Nilimpenda sana Tini, lakini sikujua kama ni mwanaume ambaye anataka tu kuchezea wanawake na kuacha wakaenda zao. Sikujua kama Ngosha ana mapenzi ya dhati kwangu. Na huu ni ujumbe wangu kwa jamii. Wapo wanaume wengi wenye mapenzi ya dhati kama Ngosha, lakini wengi wao huwa hatujali wala kujali hisia zao kutokana na kwamba moyo ni kichaka. Kiukweli nilimpenda sana Tini, lakini Tini hakujali hisia zangu sana. Aliishia kuchezea wanawake na kuwaacha wengine, pia kuwaachia maradhi. Kuna wanaume wachache pia wenye mapenzi ya dhati kama Ngosha, lakini kwa tusiotambua thamani yao wala kujali hisia zao, nilishindwa kumpenda Ngosha. Japo alinikuta na mwanaume mwingine, lakini bado aliendelea kunifuatilia.
Sasa njoo sasa tu niwe na wake wawili, si nitakuwa na furahi sasa.
Katika hilo siwezi kuvumilia.
Ila wewe utakuwa mweupe, huyu kidogo mweusi mweusi, basi ndio itachanganya marangi anakuwa mawili. Huku ni
Siwezi kuolewa mke wa pili Ngosha, wala mimi siwezi kwenda kijijini kulima. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini na naishi hapa hapa mjini.
Kule tutakufundisha tu sikengo na ikamata hivi afu unavuta. Tukiwa watatu tunapiga eka siku
Basi Ngosha.
Ona, ngoja sasa mimi nikwambie dada.
moja tu.
Unasikia? Basi nisikilize tu mimi. Yaani wewe na wewe sikiliza alijui kuongea.
Mke.
Hivi wewe ni mwanaume gani?
Sasa njoo kwanza mke wangu sasa.
Toka hapa mimi. Wewe unaachia kifaa kabisa hiki kingeenda kutuzalia kutufotolea matoto mazuri mazuri.
Leo tungekuwa na ng'ombe. Sasa ngoja mke wangu.
Toka hapa mimi.
Kama nitaliona siku yako.
Kwanza silali humo leo. Acha tu mimi hata nilale hapa hapa. Yaani kuacha kifaa cha hivi huyo angeenda kulima kabisa. Tungekuwa tunalima hata hamna haja ya kulima, mimi mnaenda tu na mwenyewe.
Sikiliza mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Koja na jinje ng'ombesi. Na kuhakikisha ng'ombesi. Haki ya baba. Ulimwe na umu.
Kweli.
Hapo tuntwala tunampeleka na kijijini anatuenda kutuzalia.
Wewe anapenda ng'ombe ngapi? Anapenda hela.
Anapenda hela, ng'ombe watatu tukiwauza wale tayari ile na tunampa fungu tu.
Sasa tunampa anakubali, tunaenda naye.
Hapo anakubali.
Anazaa watoto, akizaa tu mtoto wa kwanza ana mwaka mmoja tunamuozesha.
Weupe weupe.
Miaka weupe weupe tunamuozesha.
Tumemuona.
Mtoto tena wa pili tunamuozesha. Sawa na sawa.
Sasa wange. Soko tulale njooni.
Wewe.
Wakienyeji. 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 Nani njoo. Njoo. Njoo tuzungumze vitu vya msingi wewe.
Oneni. Wewe nitanila.
Nakuita wewe ndio njoo.
Kwani nitanila ndio.
Ha?
Ole haya kile.
Wewe unaongea lugha gani?
Yaani unasemaje?
Ah, ni hivi. Mimi hapa nataka uwe na mimi huku. Njoo huku tuzungumze, njoo nikufunde.
Wewe nitanila ndio.
Mimi bwana ma Kiswahili ya ajabu ajabu sijui, ongea Kiswahili kilichonyooka.
Ah, ni hivi. Yaani mimi hapa mtaani wewe hujui mimi naitwa Kungwi.
Kungwi.
Kungwi, kwa hiyo nakufunda vitu vitamu, vitu vizuri vizuri ambavyo wenyewe si mewana wote wa kienyeji kienyeji. Kwa nataka nikupe vitu vipya digital.
Ah, hakuna shida basi, ngoja nimuite mume wangu.
Ah, blogo jo.
Mume wangu.
Wewe. Sasa mume wa nini wewe?
Si ndo nimuite uje umpe kungwi.
Nikufunde mimi nakufunda wewe, wewe ukamfunde yeye huko.
Basi ni vizuri ukatufunda wote, si tumetoka wote kijijini.
Sasa wewe umuite msukuma wa nini bwana na wewe? Baba.
Mume wangu. Yule kule.
Nani?
Yule wa mle.
Yule Tini.
Eh?
Yule Tini wanje hangi kwimalya na wewe no wakine hangi mayo. Eh?
Hamna bana, sio Tini. Ohage hiki yule anaitwa Kungwi.
Kungwi?
Eh, anaitwa Kungwi.
Yule jina lake Tini.
Eh?
Litanoka li Tini yani lo. Ye huu ni sana yani lo, yani ukima kula nkimo yo mwana lazima linsole. Haina tabia mbi sana mwene yo. Le malaya, eh? Yanje hangi kuimaneja kwanza nimeanza lini kuzoea wewe, eh?
Lakini ngoshione ohage hiki yule hivi amesema hivi yeye anaitwa Kungwi na amesema kabisa anatufunda. Sasa na mimi Ehe, sasa na mimi nikasemaje hii?
Akufunde?
Kumbe huku Dar es Salaam wanafundwa watu. Kama wanafundwa watu basi akasemaje? Abako kijiji yeye anawafunda wa kijiji. Nikasemaje? Nimuite sasa na mume wangu ili aje atufunde wote.
Sasa unaelewa maana alafu unacheka nini? Kufunda yule inawezekana yule ana yani yomba Kiswahili cha kihuni jenjo kufunda inawezekana yani labda linataka yani kulala na wewe. Ndio maana uliposema nimuite mke wangu, ndio maana likatimka mbio. Si nimeliona hapo linakimbia linageuka geuka hivi. Sasa wewe kuanzia leo oe uko maneno mwenu yo, eh? Ni malaya ile ni lo, eh? Likengecheka bakima bingi sana mwenu mo. Mkachumba kaja akaho, eh?
Mbona lakini mimi sijawahi hata kumuona, unamsingizia.
Yaani nini hizi? Angu wewe ngani? Wewe una siku mbili tu leo. Sasa utajuta likengecheka bojiko ya bipunya telo,
Lakini Abasukuma tumefunzwa roho nzuri na upole.
Sasa roho nzuri itakudika. Si nimekwambia inakupa machipsi, eh? Roho nzuri wapi? Nitakupa machipsi alafu mimi utaniacha, eh? Ndio hivyo sasa kwamba kwanza njoo kuno kwanza. Wingo kuno. Utamuliso la kiangi. Na ukotola. Ingia ndani mle. Sio unachungulia nini?
Oya boy. Mbona tunapigana chabo mchana mchana ndugu yangu?
Sasa wewe
Chabo usiku, hapo wenzako wanatumia vijiti.
Wewe lazima mje uangalie. Inawezekana labda kuna nani hapo, kuna nyoka amekung'ata labda vipi?
Unajua wewe ndio mwenye nyumba ujue.
Najua.
Lakini vitu unavyovifanya viko tofauti.
Sasa ungeanguka hapo nani angekuuliza simu mwenye nyumba mwenyewe?
Sio poa bwana unavyofanya.
Sasa sikiza nikwambie.
Nini?
Vile vitu vyeupe vipi tena pale? Alafu hujamwagia maji nini na kwaje?
Umeviona?
Sasa wewe unaniambia napiga chapo kwa pesa nimeviona.
Nani bana? Yaani sijui hata ugonjwa gani, mimi hata sielewi yani ndugu yangu.
Wanakula tatizo.
Yaani mimi ujue mara kwanza bwana Masampama alikuwa anaanza sija na washa washa nini, sasa nikawa najaribu kumpekecha pekecha kama anapekecha vijiti vya nani ulimbombo na ulindi.
Sasa
Lakini sasa mambo yamekuwa mabaya, baadaye tena nashangaa naona kama natoka maziwa maziwa hivi ya mgando.
Hiyo mwanangu ile gono.
Gono?
Ndio.
Gono?
Gono ndio.
Gono inatoka nani?
Ngono. Tena ngono uzembe, unatumia kondo?
Mimi ukweli mimi kondomu zile pale zinaninukia vibaya. Sizipendi.
Zina allergy.
Na allergy nazo.
Basi hilo gono. Umeenda hospitali?
Hospitali sasa mimi najua ndugu yangu, mimi najua nitapona kesho, nitapona kesho kutwa.
Sasa ukishapata ugonjwa wote wa zinaa, unaenda hospitali na unatibika.
Tena bure kabisa wakati mwingine.
Sasa huyu mwanamke gani atakuwa ameniambukiza mimi? Maana mimi wengi, sijui Salima, sijui Mwajuma, sijui Ashura.
Ah, wewe angalau mara ya mwisho utembea naye nani?
Skola. Ndio nimetembea naye. Juzi tu hapa usiku.
Basi unatakiwa umuokoe, muende wote mkatibiwe, kwa sababu vitu kama hivi mnatakiwa mkatibiwe wote wawili.
Ah, hamna bwana. Sasa atakujaje kama na maradhi yake, atakujaje kunifuata mimi kama kwani asiwe msafi kwangu bana?
Naye kwa nini situmie kondomu?
Nitumie kondomu ya nini? Mimi nakwambia na allergy nazo.
Hiyo kazi.
Mimi nikitumia natoka pepele.
Kazi ipo.
Kwa mimi ninachokitaka yani huyu mwanamke huyu nakuja kumuonyesha show.
Sasa sio ya nini bila kumwelimisha?
Kweli mimi nakwambia. Nimwelimisha nini? Kama hospitali nitaenda mwenyewe hospitali nitajitibia, nitamalizana mimi mwenyewe baridi na simrudii tena afie huko huko na magonjwa yake. Shenzi kweli mpumbavu.
Sasa hospitali utakwenda?
Hospitali nitaenda ndio, si kwa muda wangu.
Okay.
Wewe mwanamke njoo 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 njoo.
Baby wao.
Hebu toka hapo. Baby ngao nyanko nyanko.
We vipi?
Hujaona tokwagea huo ugonjwa wako mpaka uje kunigea mimi matatizo matupu. Kapuku sina kitu nikijikuna natoka unga pangu pakavu.
Na bado na hilo ni gono na ukimwi ukapime. Upo paka hapo. Nilikuja kwa ajili yako kwa sababu wewe unajifanya hujatulia, kwa hiyo kila mtu unamchafua. Sasa nilikuja kwa ajili yako, nishakupa na ukimwi pia ukapime, sawa? Mwili hapo kapo.
Sasa huko kwako nenda, toka nenda huko.
Siendi.
Nenda kwenu ulipotokea huko.
Ndio kwangu. Kwa sababu kwangu nimekuja kwangu.
Sasa mlango si huko, si uondoke kwenu.
Ah, sitaki naingia huko kwako, sitoki.
Baba sasa hapo unatakiwa uende ukapime tu.
Wewe ndio ukapime, sio mimi nikapime.
Che. Tuko wawili.
Sasa na nani? Hii?
Eh!
Ha?
Eh! Kizembe zembe tu. We.
Eti nenda huko. Hii? Ah, umeyataka hayo kiongozi. Eh? Tume la mtaa. Haya sasa kazi unayo.
Mjinga wa heri. Wewe unakuja tu huko ndani una
Niache nitoke mwenyewe.
nikuache umeolewa huko, umeolewa ng'ang'ania na maradhi yako mpumbavu wewe.
Niache.
Hapo unaenda kwenu.
Niache baba, niachie.
Magonjwa kwa wagea huko watu wako.
Niachie, niachie, sababu sitaki, niachie.
Mjinga wewe. Ah.
Niache nitoke mwenyewe kwanza, niachie, sitaki.
Utoke mwenyewe wapi huko?
Hebu niachie nitoke mwenyewe.
Kwenda pumbavu. Maradhi huko. Shenzi. Wewe kuniga migono. Alafu unakuja tena unang'ang'ania ati oh, na ukimwi ukapima alafu unaingia tena huko ndani unaongezea tena ukimwi mjinga nini? Gono tu lenyewe linanitosha.
Kimone. Siku hizi yani una raha, alafu pia kale kule kufagia umeshaacha, eh? Yaani leo hujafagia, so unaona uchafu kama huu, eh? Alafu kulikoni nkemone ulu, eh? Alafu umeniita sasa, sijui ulikuwa unasemaje, labda nikusikilize, eh? Eh.
Yaani mimi kwa kweli sasa hivi sitaki.
Eh. Eh.
Kwanza natoa haya kuihakola, sifagii wala sifanyi siteki sasa hivi nimeshakataa.
Mhm. Mm. Ah.
Sitaki kabisa sasa hivi. Alafu sasa kitu kingine mimi nilichokuitia hapa.
Eh.
Yaani mimi nimeona tu bora tuondoke hapa.
Mhm.
Bora tu twende kijijini kwa sababu gani?
Ah. Eh.
Ina haja gani sasa ya kuendelea kuishi mjini kama ng'ombe zote kule zimeshaisha, ng'ombe 20, 20.
Mm.
Chashirire pye jose. Tunauza tu humu mjini maji unanunua kabisa. Jamani, mimi inaniuma roho ujue.
Mm.
Wakati kwetu kijijini maji tu ya kwenye mfereji ama lwinzi kalimu huko kijiji tunakunywa tu bure kabisa maji bure.
Mm.
Eti huku tena 200 ndoo maji ya kunywa 300.
Mhm.
Hii wakati mjini kule bure kabisa.
Mm.
Haya, nini kingine? Nyumba unalipia 40,000, 50,000. Wakati kule tunajenga tu sisi ile ya nyasi au matofali tunafyatua wenyewe, tozenga tunaishi bure kabisa. Ni kila kitu, mboga ununue, kuni sasa unanunua, cha zaidi kabisa sasa mabele.
Eh.
Yani maziwa mimi hapo ndo wananichanganya. Maziwa ka pakiti tu ka hivi kadogo shiombe.
Eh. Eh.
Yaya kete kwa kweli bora turudi tu sasa nyumbani.
Sasa no na isili uja.
Na tale huko marachi.
Ay, malicha kalulu.
Kingine sasa.
Mhm.
Yule mwanamke yule aliyotunani yule wa hivi. Wewe ndo umemwacha ameondoka. Yaani yule tungeondoka naye kule, tungeenda kule bora tungerudisha hata mali yetu. Kwa sababu tungeenda naye yule angetuzalia tu watoto hao, au yeye mwenyewe tungeenda kule tungemuozesha. Hata kwa mababu ya kule ng'ombe 20 zetu zingerudi.
Ah ah.
Alea alioneka. Sasa yule mwanamke mimi naona kabisa ni jambazi, kwa sababu yeye ndo ametujambazia.
Eh. Sasa nuo wewe bwana kaa sasa lenyewe silikuwa inakuja tu na sikubali.
Tunauza ng'ombe alafu tunafanya anachukua Sasa alikubali kwamba tunaenda naye Sema tu kwamba yeye mwenyewe amesui amekuwa tapeli, umeona?
Sio jambazi. Lile jambazi kabisa.
Ni tapeli jambazi, manake ingekuwa natufahamia inachukua kwa.
Yaani
Sasa tulikuwa tunatoa sisi likisema ninataka hela, umeona?
ni jambazi si ndio linatujambazia bila bunduki.
Sasa sasa nikaenda kule, si niambia kama linakaa nyumba ile ya pale. Sasa nimeenda pale hawalijui. Mimi si nienda nasema mke wangu wa pili yule, bibi wa pili yule, umeona?
Wakosha.
Kwanza wao wananishangaa, Umeona? Nani? Nikawa nataja naelekeza, si nilikuwa na manywele nywele nywele.
Jambazi lile ndio nilikwambia sasa, lile tapeli lijambazi kabisa.
Tapeli. Sasa ndio hivyo kwamba hata baba kule amelalamika sana.
Sitaki hata kuliona.
Umeona? Amesema hivi, kwa nini mnauza ng'ombe huko mnafanya nini? Kila mnapoagiza ng'ombe mara sijui umeoa tena mwingine. Sasa kwa nini msije tu huku mwanze kulima ng'ombe wenyewe huku wameisha wanaishaisha, umeona? Sasa na mimi mke wangu sasa kale kawazo kweli nimeona nikaunge mkono. Hata mimi ningekuwa kadukuduku. Unajua ng'ombe wangeisha kule hapa tungefanyaje?
Wewe umekubali?
Tungeaibika kale tuche tu tolekana hali yule mleo
Aunga. Ndio maana kupendaka wewe. Mimi sitaolewa kabisa na mwanaume mwingine kabisa.
Bwana naona umefurahi.
Yaani wewe nitakuzalia watoto 20.
Naona hadi mwanya ule umetoka ule.
Wa chini au wa juu, kwa sababu ninayo miwili.
Tuachane nao tu hilo.
Subiri, mianya miwili, ya chini na ya juu. Sasa unaupenda wapi?
Alafu chini miwili.
Alafu wewe sasa nitakutuntumula mangumi miwili wapi?
Na hebu napenda ule wa chini ule kwa sababu ule unaruhusu hata kaulimi wako kanapita kiu chini.
Jamani, kwanza samahanini sana kwa kuwaita katika kikao hiki cha dharura. Najua saizi hapa wengi wetu tungekuwa katika shughuli zetu za kutafuta mkate wa kila siku. Kikao hiki ni cha amani sana ambacho nimekiitisha mimi, na kama tunavyojua Tanzania yetu amani ndio nguzo. Sasa kabla sijaongea kitu chochote kile, ningeomba kwanza bwana nani Msukuma hapa hii fimbo itoke.
Na fimbo hii inakuogopesha?
Nimesema hichi kikao ni cha amani.
Aha.
Lete huku Msukuma, lete simu niweke huku. Lete huku lete.
Naiweka huku huku. Naiweka hapa.
Zote tuweke. Asanteni kwa ukarimu wenu. Kubwa ambalo nimewaitia hapa ni kulingana na yale matukio yote ambayo mimi nilikuwa nikiyafanya. Sio mkubwa, sio mtoto, sio wa mama, sio wa dada, sio wa kaka. Wote wanatambua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na mimi. Hususan humu ndani nimekuwa kama movie, nimekuwa kama video. Kila mtu alikuwa akiongelea la kwake, kila mtu alikuwa anasema hili mara lile. Lakini kila binadamu ameumbwa na akili zake na kizuri hakikosi kasoro. Kwa sababu najua mimi mwenyewe ni mzuri hapa, sawa? Kwa hiyo kabla sijafikia lengo, ningependa kwanza kusema samahani kwa baba mwenye nyumba. Sababu mwenye nyumba umekuwa mvumilivu sana kwangu, umekuwa ukinisamehe mara kwa mara. Ulikuwa mtu tofauti, hukutaka kuchukulia hasira. Ungeweza kunifanya kitu chochote kwa sababu ni nyumba yako, ungeweza hata kunichoma moto ndani ya nyumba yako. Unaweza ukanipiga panga kwa kunivizia, kwa sababu kivyovyote vile unaniweza, lakini ulikuwa mtu wa kukaa navyo moyoni. Na isitoshe kila mmoja wetu humu ndani na mtaani kwetu alikuwa akitambua kabisa kama mimi natembea na mkeo. Tulikuwa tumetembea kwa muda mrefu sana, mara nyingi kila sehemu ya ndani ya nyumba humu chooni.
Bwana.
Hebu acha kuwapotosha watu wakawashinda wakakuelewa. Sio umetembea tofauti tofauti sebuleni wapi? Sema nimefanya naye mapenzi mkeo. Nenda kwenye pointi moja kwa moja ili msamaha ukamilike, si ndio bwana Lingo?
Ni kweli, ni kweli.
Ndiye.
Ndio tumefanya mapenzi mzee wangu, ndio maana nimetanguliza samahani.
Sawa.
Kwa hiyo nilikopo naomba tu mzee wangu kimoyo mkunjufu kabisa, kama mwanao, kama mdogo wako ambaye umenielewa, kwa sababu niliingia hapa chumba kipindi kile shilingi 3500, lakini maisha yangu yote yamekuwa hapa hapa mpaka sasa hivi tunalipa shilingi 30,000, 35,000, yote kulingana na vile ulivyoweza kunivumilia. Na mpaka hapa nilipofikia sidhani kama itajirudia tena.
Sidhani kama nitakuja kufanya kitu kama hicho, kwa sababu wanasema asiyesikia la nini sijui
La mkuu vunjika guu.
mguu. Sasa mimi nafikiri nishavunjika. Na kitu kingine pia, mwingine pia ningependa pia Msukuma pia naye anisamehe sana. Kwa sababu Msukuma pia alikuwa ananituma au ananitumia mimi kupata magoma tofauti tofauti. Wakati mwingine magoma yangu mimi mwenyewe alikuwa anatoa hela zake za ng'ombe, mimi namletea magoma na anayapiga magoma kisawasawa mpaka magoma mengine yamepasuka kiukweli mpaka sasa hivi.
Bwana.
Baki chali.
Da.
Yaani kiufupi ndugu zangu, mimi nilichukua hatua mwenyewe. Nikaenda mpaka hospitali. Kweli nikachukua hatua mimi mpaka hospitali. Kufika pale hospitali nikaona kibao kimeandikwa zahanati.
Ndio.
Kibao kingine kimeandikwa reception. Nikafika hadi pale nikaulizia madada watatu manesi, wakaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nahitaji kucheki afya yangu. Wakaniambia sawa. Akanichukua dada moja akanipitisha kwenye korido ile, tumeenda moja kwa moja. Tumeenda moja kwa moja. Ni baba yenyewe ilikopo ni ya nani hivi ya moja kwa moja. Kule mbele kuna kona hivi, tukakata kuna kona, tumeenda nikapelekwa huko, nakuta kuna maturubai. Nikaingizwa kule kwenye maturubai reception.
Inspection. Inspection.
Sijui ndo hayo maternity. Nikaingia kule maternity sijui. Nikakutana na mdada mmoja hivi. Akaniambia hapa ndo unatakiwa uje jicheki afya yako. Nikaanza kuambiwa kama ukipata au hujapata vitu vingi vingi pale, nimeambiwa vitu vingi kama ndani ya lisali moja.
Zungumza bayana.
Nivizungumze vitu vyote.
Bayana.
Kwa hiyo nifika yule dada pale akaniambia kwamba nifungwe hapa kamba. Nikafungwa kama kimpira sio kimpira hivi, akanifanya fanya hivi, mshipa ukatoka, akachukua damu nyingi tu. Alafu damu yangu mimi ni nyeusi kama ya ng'ombe. Akanipima pale fresh, akachukua damu kwenye kibomba kile. Wakaingia navyo sijui ndani huko, mimi nikawa nasubiri pale. Baada kama nusu saa hivi, masaa lisali moja akaja. Akanipa kikadi kimeandikwa positive. Sasa ile positive mimi nikaanza kushangilia pale. Wakati nashangilia akaniambia unashangilia nini? Kwamba positive ni kwamba umeathirika, una virusi vya ukimwi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na mwili wake.
Lakini nilisema kwamba
Na mwili wake.
wewe si ulikuwa unanilazimisha mwenyewe, sasa ukubaliane.
Hebu subiri kwanza. Hebu tulia kwanza.
Sasa kitu gani unafanya hivyo wewe?
Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Sasa jamani, mimi sijamalizia kuongea jamani.
Shemeji, hebu ngoja kwanza. Subiri bwana kwanza. Subiri kwanza.
Kwani ukipata ndio umekufa?
Tulia basi. Hebu tulia shemeji bwana.
Amemuua. Wewe ngosha tulia bwana na wewe vipi?
Kwani ukipata ukimwi ndio kufa? Si unaweza ku survive, si kuna vidonge. Nimeambiwa kuna vidonge, kwa matunda tunakula tunaendelea kuishi. Kufa labda mwenyewe usizingatie tu dawa.
Nimekusamehe mke wangu, nimekusamehe. Watu wasio mke wangu, wala usijali mke wangu, haya ni matatizo ya dunia tu, njoo kae mama. Tena wewe cheupe dawa. Cheupe dawa, nimekusamehe kwa roho nyeupe. Wala hamna shida, nimekusamehe wewe na Tini wote nimewasamehe. Wala usio na wasiwasi, wewe nyamaza tu mama, nyamaza. Mimi nimekupenda tena, nitampenda nani zaidi yako? Wewe tulie tu mama, wala hamna hata shida. Bwana Tini, mimi msamaha wako nimeuelewa. Na mke wangu pia nimemsamehe. Lakini naomba tu mnisikie wote kwa pamoja. Mimi hili swala nilishalijua toka muda mrefu kwamba Tini anatembea na mke wangu. Siku moja usiku mke wangu ananyata, yeye hakujua. Mimi nikamkuta anaingia kule, na kiliniumiza sana siku ile kwamba nikikumbuka da, nikawa nasikia mahaba kule ndani anavyoendelea. Na mke wangu hajawahi kunifanyia mahaba kama hayo hata siku hii. Anacheka mwenyewe.
Hii bwana.
Kuhadisia inaniuma, lakini acha tu nihadisie kwa sababu lazima nihadisie tukio ili msikie. Kiukweli siku nataka nivunje mlango. Sasa nikaona nikivunja huu mlango nitavunja mlango wangu mwenyewe. Sitamwita fundi na atatengeneza. Kwa kweli nikajikaza. Kiukweli mpaka homa yenyewe ilipona pale pale.
Lazima ipone kitandani.
Lakini Ringo, sasa homa gani namuona kitandani?
Yani wao kelele.
Lakini nikafikiria kitu kimoja ambacho cha msingi kwamba mke wangu pia baada ya kuanza mahusiano na jamaa, mara sababu zilikuwa ziishi.
Anakuambia leo anaumwa tumbo, mara si yuko siku zao huko. Kwa mimi mahusiano tena akawa yameisha ndani. Kweli sikufanya mapenzi na mke wangu kwa muda wa miezi 4. Inaitwa mzungu wa 4.
Du.
Hapo ndipo nilipoamua sasa nikapime. Nikamdanganya mke wangu, twende tukapime ndugu yangu ameishiwa damu. Mke wangu naye akaenda. Mimi nikapima, yule kasema positive, mimi nikapata negative. Mke wangu sasa akapata positive positive.
Hi.
Kwa positive na positive ukiziunganisha wanaishi pamoja.
Imo.
Na watu ili wasiende kuambukiza maambukizi ya ukimwi wanatakiwa waishi pamoja.
Pamoja.
Kwa huyu ni mkewe sasa, ukakae naye kule, nenda mama. Hapo nitakuvunja. Yaani hapo mama nenda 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 ngoja.
Nenda. Ngoja kwanza. Bwana mkubwa, nakusii.
Akakae pale ndio. Akakae pale pale pale.
Nakusii. Chukulie mimi kama mama yako. Nakusii kama mama.
Ya, nimeelewa. Akae pale. Yaani kuanzia leo yule ni mkewe. Kwa sababu wasiambukize tena. Waende waishi pamoja. Unasemaje Bwana Ringo?
Yaani unajua kaka Bro, mimi niseme jambo moja. Kiukweli umechukua maamuzi magumu. Bad wear ulionayo wewe ni bad wear. Yaani kwanza kitendo cha kumwona mkeo usiku anatoka, kwanza ulitakiwa umwekee boksi za kinga. Yaani kwa mfano ungekuwa Mungu amekukumbusha ujasiri huo, ungemwekea boksi za kinga, anaenda ndani anatumia.
Sasa nimeshakuta ndani na mwangaje box za kinga.
Ndio umegafirika. Huyu bwana uuni alizidi. Ilifikia hatua hapa mtaani kulikuwa kuna paka wengi, lakini wale paka jike wote hawaonekani kwa sababu ya uuni wa huyu bwana. Huyu bwana muuni.
Ndio hilo sikatai. Mpaka tatizo kinachowaponza uloo, wanashobo.
Unaona? Unaona?
Mimi ndani pale nilikopo nikinunua vichwa vyangu vya samaki na warushia rushia wanakuja. Wakiingia ndani mle na shuruba wanaipata, cha mtu akiendi bure.
Paka wanao.
Wana haki ya kuhama.
Yaani cha msingi ndio jambo hilo. Kwa hiyo mimi hapa ushauri wangu kwa bwana Malitini, mtu mgonjwa kama design hii kuumwa sio kufa.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kinachotakiwa sasa hivi sasa
Ringo, ongea, kuumwa sio kufa wawili, sio mmoja.
Yaani ina maana kuugua kwenu sio kufa wote wawili.
Sawa kabisa.
Sasa hivi unatakiwa mshauriwe na madaktari, mfuate ushauri wao wanachokisema, mtumie dawa kwa usahihi inavyotakikana.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Mfuate zile prosesi zote. Mbona yule mtoto wa nani wa Mbonde yule anaishi mpaka leo na anavyo?
Anaishi. Ndio.
Na kingine, usiambukize wengine, kwa sababu unaposema unaenda kumkomoa mwingine, huwezi jua pengine naye anao. Kwa hiyo mnabadilishana vile vidudu, unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba ondoa mawazo, wewe ndio balozi kwa wengine, ili wasiwe na tabia chafu kama za kwako. Actually I'm very good like now. Umenielewa? Kuna siku huyu bwana alimchukua mpaka mtoto wa babangu mdogo mimi, akaenda naye geto, mimi kurupu kurupu mgumu kama nyundo, nikaingia ndani.
Niko wapi sikuwepo?
Hujakuwepo tayari nimemkuta kitandani.
Vipi? Kwa naye positive.
Hajafanikiwa. Niliwahi kama mblesi kwa sababu ya huyu bwana huyu, ndio maana nikamhamisha haraka. Unanielewa sijui bwana mkubwa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia huyu bwana, wagonjwa hawa waathirika tusiwatenge, kwa sababu huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Umenielewa? Na leo kwenye kikao hichi, baba mwenye nyumba, nataka nitumie fursa yangu kuwaaga rasmi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sikati roho, na waaga rasmi.
Kwamba unataka ufe sasa. Maana mnaagaga kwa mnakufa.
Hapana, mimi ninaama leo, nataka niwaage kwa tayari, na mimi nimejenga sehemu yangu na mji wangu, mimi na mke wangu tumejenga kichumba chetu na sebule. Watu walikuwa wanatucheka hapa.
Wanashemeji, hongera sana bwana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Tulikuwa wenyewe tunajimeki, tunashinda na njaa. Watu walikuwa wanamcheka wapangaji wenzake. Oh, anakaa kwenye chumba kimoja, kumbe sisi tunameki, tunajikimu, tunakula ugali na matembele, umenielewa eh?
Ndio.
Tunajikimu hivyo hivyo. Wakati mwingine wale walikuwa wanakula udongo ndani ya salaba na mimba sio mimba. Tulikuwa tunameki tofali.
Sawa sawa.
Tumemaliza wenyewe.
Na hongera sana bwana Ringo kwa kweli.
Nishaongeleka. Mungu ametusaidia, nimeokoka. Yule bwana yule na mimi namsihi kwa sababu tayari anao, itafikia tu ataenda enda we atakongoloka.
Huo sasa ni unyanyapaaji. Wewe utasemaje, utamwambiaje mgonjwa Mwasilika wa ngoma ukimwi atakongoloka. Wewe ina maana wewe ndio unaweza kumkongoloa mtu, unamkongoloa mtu na mdomo, huo si unyanyapaaji huo? Kwani dawa zifanye kazi, mbona watu wananenepa? Utaki tunenepe na sisi? Tunakula tu madude yetu, karanga, njugu, tunafutuka. Unaniombeaje kukongoloka unyanyapaaji? Tuna haki zetu. Tunaweza kukupeleka kabisa kizimbani tukakusimamisha kwa unamwambiaje mwasilika anakongoloka? Wewe kongolo nini?
Nisamehe.
Ila kweli hapo hao hawataki
Nimenyanyapaa eh?
Tunyanyapana pia tuna haki zetu.
kunyanyapaa. Ila sasa kwa hapo Bwana Ringo, mimi kiukweli kitu ambacho nataka niseme kwa sababu nilikuwa nampenda sana mke wangu.
Nimenyanyapaa.
Sasa siwezi nikamlipa kwa baya.
Ndio.
Mimi natoa ofa ile nyumba, kile chumba wakae bure, kile chumba na bure. Bure kabisa.
Hii
Wasilipe hata kodi.
Kwenye swala la bure hapo mzee, mimi pia na sikubali. Sasa mimi hapa kweli nimekaa muda mrefu, hela ngopo nalipa mimi mwenyewe, uwezo wa kulipa nao. Sasa jinsi unavyoongea ni kama kuna kitu unacho, yani kama unamtegeshea panya afu kaka kwenye tundu na kuchungulia namna hii. Sasa hiyo nimestuka baba. Mimi nishakwamba msamaha maisha, kama maamuzi mwenyewe ya kuendelea kubaki au kutokubaki ni mimi binafsi na roho yangu.
Hamna. Moyo mweupe kabisa.
Mimi siwezi kukaa tena hapa.
akui.
Sasa sikia, muulize.
Labda na mimi nimuulize huyu kabla ya yote. Nimuulize, je, na nyinyi tufanye kitu kimoja. Wewe utajiua ama la?
Umeona? Sasa ukimuuliza hivi, muulize kwamba yuko tayari kuishi na Tini.
Hajiui. Eti bwana mchungaji anauliza jambo moja. Wewe uko tayari kuishi na Maritini awe mume wako wa ndoa kwenye shida au na raha?
Nala. Wewe mume wako huyo hapo. Huyo.
Ya baba, mimi mwenyewe siko tayari kukaa na mwanamke ambaye mwenye ukimwi, vitu vibovu vibovu ndo nikae na.
Wewe.
Pingamizi.
Niache nikwambie. Wewe niache wewe, niache. Niache watini wewe.